Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tunamshukuru Mungu na tunaamini uko salama kabisa na unaendelea vizuri. Na siku yetu ya tano, moto ule ule, nguvu ile ile na inazidi zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kupambana na nguvu ile ile.
Yes.
Yaani usione kama leo ni weekend labda nilale nipumzike, una muda wa kupumzika. Makorokoro ambayo Mungu anaonyesha wewe unayajua. Vitu ambavyo Mungu anavionyesha wewe unavijua, lakini hata kwa wewe ambaye hujaona bado. Yaani unapoona wengine taa inawaka hivi, maana yake na wewe unapewa alert kwamba kuna vitu kama hivi vinatokea. Maana yake kwa namna moja au nyingine na wewe yanakuja ya kwako ambao utaonyeshwa, utaambiwa kwa njia mbalimbali.
Yes.
Sio kwamba kila mmoja ataona, sio kwamba kila mmoja ataota, sio kwamba kila mmoja ataonyeshwa kwa staili fulani. Kila mmoja anaonyeshwa kwa njia yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa uko mahali hapa na haujasense chochote, lakini tunataka kuambia tu kwamba vinakuja.
Amen.
Vinakuja. Mungu huwa anajibu kwa kadri anavyoona yeye inafaa kwako. Kwa hiyo kwa wakati wake sahihi atakujibu. Maombi yako hayapotei. Hakuna maombi yanayopotea. Hakuna maombi yanayopotea. Mambo tuna maombi tunayofanya hakuna hata moja linalopotea. Ni maombi ambayo unapomwamini Mungu na tuna imani, una imani na hicho kitu. Kwa hiyo hakikisha tu ndani mwako imani isiishe. Imani yako isipungue. Endelea kuwa na imani, endelea kumwamini Mungu kwamba kuna kitu unakiona kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Yes, na usikate tamaa na usirudishwe muda, usirudishwe nyuma, jitenge na vitu ambavyo vinaweza kukuletea changamoto. Jitenge na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vika corrupt nafsi yako, vinaweza vikaharibu muda wako, vinaweza vikaharibu mfungo wako, vinaweza vikakuharibia. Jitenge na hivyo vitu, lakini focus kwenye chochote kile ambacho kinakuja kwa nguvu kwa ajili ya kukuharibia. Hakikisha ukitilii maanani una focus mbele kwa ajili ya kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako.
Amen.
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 Leo ni day 5. Ni siku ya tano kati ya siku 100. Na siku ya leo tutaenda kuangalia sehemu au kuomba sehemu ya kwanza ya kuombea ndoto. I mean ya kuombea nyota. Sehemu ya kwanza ya kuombea nyota yako. Sehemu ya kwanza ya kuombea nyota yako, maana kuna sehemu zaidi ya moja. Na leo tunaanza na sehemu ya kwanza ya kuombea nyota yako. Yaani naomba unisikilize vizuri. Kwenye hili eneo naomba unisikilize vizuri mtu wa Mungu, ili unapoenda kuomba kwa ajili ya nyota yako, ujue unaomba kitu gani. Ili ujue unaomba kitu gani. Na leo ni sehemu ya kwanza ya kuombea nyota yako. Kwa hiyo kuna sehemu zaidi ya moja ambazo tutaenda kutembea kuombea nyota, na ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Ni jambo muhimu sana. Amina, tunaenda kuombea nyota. Kwa hiyo kabla hatujaenda kuingia kwenye maombi ya kuombea nyota, nataka upate kitu kuhusiana na nyota yako. Tunapozungumzia nyota uelewe kwa mapana, kwa sababu ni kitu ambacho Wakristo wengi wanakipuuzia na kinatafuna maisha yao. Tukisikia nyota mara nyingi watu tunajua ni nyota, maana yake ni watu ambao wasoma nyota. Tunajua tu ulimwengu wa giza ndio uko vizuri kwenye swala la nyota, lakini ulimwengu wa nuru hawaelewi kuhusiana na nyota, na hichi ndio kitu ambacho kinasababisha wanaharibikiwa kwenye maisha yao, wanavurugwa kwenye maisha yao. Lakini kwa lugha nyepesi ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na mpaka wa 6. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6 unasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule mwanzo ukisoma kabisa mstari wa kwanza wa Mathayo sura ya 2 anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Manake ni Yesu sasa anazaliwa. Huu ni ujio wa Yesu Kristo. Natoka mwanzoni tunaanza maombi haya nikwambia wewe una ujio wako. Ukuja kwako duniani ukuja kawaida tu, yani ujio wako kuna namna ambayo Mungu alikutazamia, yani alikuleta. Kuna namna Mungu ambayo alikufanya uje duniani kwa ajili yake. Kuna kitu ambacho aliona, yani kwamba hichi kitu atakayeweza kukifanya duniani ni huyu.
Amen.
Kwa alipokuachilia, alikuachilia na nyota. Amen.
Amen.
Ile nyota ndio imebeba wewe sasa. Ile nyota ndio uhalisia wa maisha yako. Ile nyota ndio wewe mwenyewe. So tunapozungumzia, unaposikia kuhusu nyota, usifikiri labda ni nyota za angani. Unapozungumzia kuhusu nyota ya kwako, maana yake ni kile ambacho Mungu amekuleta nacho. Unaposikia unasikia kwamba unasema mimi nikawe nuru na niangaze. Kuwa nuru na kuangaza, manake huwi nuru na kuangaza kama nyota yako haing'ai. Kuangaza kwako wewe kunaangaza kupitia kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako, kupitia lile jambo ambalo Mungu ameliweka ndani mwako. So when we call upon Beatrice, maanake kuna vitu tunategemea kuviona kwa Beatrice. Kuna mambo, yani likitajwa jina la Beatrice, maanake Beatrice ni kiashiria cha extraordinary, ni kiashiria cha shujaa, hodari, mtu fulani. Yaani linapotajwa jina lako, hatutaki kuona sijui kitu kingine, tunataka kuona ile nyota ya kwako. Hatutaki kuona, it's not about certificate yako, sio kuhusu degree, sio kuhusu PhD yako. Hivyo ni vitu minor sana, yani hivyo ni vitu vya kawaida sana. Haleluya.
Amen.
Ipo ambayo sasa tukilitaja jina la Kole tunazungumzia mwalimu fulani, tunazungumzia kitu fulani, yani maanake tunazungumzia kuna vitu ambavyo tunavipokea kutoka kwake, kuna mambo ambayo tunapokea kutoka kwake. Yale mambo hatuyapati sehemu nyingine, hatuyapati sehemu nyingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kukielewa mtu wa Mungu, kwamba linapotajwa jina la fulani, maanake tunajua huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni anahusika na hiki, huyu anahusika na hiki. Sasa nimekuonyesha hapo kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ili uweze kuelewa. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona, maana nyota ya Yesu waliiona kabla hata Yesu kuzaliwa. Yaani Yesu kabla hajatoka, ile nyota iliwapa kiashiria kuna fulani anayekuja, kuna fulani anazaliwa sehemu fulani, ile nyota. Na nikwambie, kila anayezaliwa ana nyota yake. Kila mwanadamu anayekuja duniani amekuja na nyota yake. Sasa nataka nikuonyeshe Yesu wakati anazaliwa, siku Yesu anazaliwa, muda Yesu anazaliwa, saa Yesu anazaliwa, hakuzaliwa peke yake. Walizaliwa watoto wengi, walizaliwa watu wengi. Lakini mamajusi waliiona nyota kali ya Yesu. Waliona wakajua kule kuna ngoma inakuja kule. Hii sio ya kawaida. Hii sio ya kawaida.
Kawaida.
So obvious, nataka uelewe hichi kitu. Obvious, kwa lugha ya kawaida, nyota ya Yesu Kristo ni nyota kali kweli kweli, ambayo sisi watu wa Mungu ambao tumeokoka Ni nyota ambayo tunatakiwa kutembea nayo kwenye maisha yetu. Ni nyota ambayo tunatakiwa kutembea nayo kwenye maisha yetu. Na sasa mimi nataka nikueleweshe kabisa, unatembea nayo kwenye maisha yako kwa namna gani? Utembei tu kwa namna kawaida, kwa sababu wewe kuja kwako kuna kitu ambacho kinatakiwa kiweze kuonekana kupitia nyota hiyo. Kinatakiwa kionekane, yani kitu fulani kionekane. Na hili ndio jambo ambalo linafunga Wakristo wengi, kwa sababu masuala ya nyota Wakristo wengi wanapuuzia, wanakuambia hamna bwana wewe, nyota hamna nini. Kwa hiyo ulimwengu wa giza wenyewe wamekomana nyota, kwa sababu anajua kabisa kwamba hii ni sehemu ambayo ujio wa watu ndio unakuja. Yaani hapa ndio tunaelewa maisha ya watu, hapa ndio tunaelewa huyu mtu ni nani, huyu mtu ana kitu gani, huyu mtu ana kitu gani. Ulimwengu wa giza unaelewa hicho kitu. Sasa sisi kwa sababu wengi hatujapata elimu kuhusiana na hilo swala, then tunapuuzia. Kwa hiyo kwa sababu tunapuuzia, unakuta vitu vyetu havikai vizuri, mambo yetu hayakai vizuri. Kwa nini mamajusi waliweza kushtuka? Kwa nini mamajusi waliona nyota na wakashtuka? Kwa nini? Yaani si ni nyota tu. Si ni nyota tu kama tuna nyota nyingine tunaziona za kawaida tu.
Yes.
Kwa nini iliwashutua kiasi hicho? If it was not a big deal, kama ilikuwa sio kitu kikubwa kwao, kwa nini kiwashitue? Angalia Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Unasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Umesikia? Anasema nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. What was going on with this star? Kuna nini kilikuwa ndani ya nyota hii mpaka wafurahi kwa furaha kubwa mno? Nyota tu. Yaani tena iko huko juu. Kilichowafurahisha ni nini? Ni nini kilichowafurahisha mpaka neno la Mungu linasema napo walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Alafu anasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa zile tunu walizozitoa, vile vitu walivyovitoa, vyote vina maana, vyote vina maana. Na nitakwambia ni maana gani ambayo imebeba kwenye kila kimoja, alafu uelewe ni nini maana ya nyota ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Walikuja na vile vitu wakielewa nyota ile ndio inamaanisha hivi vitu walivyovibeba. Ile nyota walioiona walijua hii nyota inamaanisha kitu gani. Na ninakwambia kabisa hawa mamajusi, maana tunaweza tukasema ndio wasoma nyota. Tunaweza tukasema ni watu ambao wanajua nyota, maana za nyota ni nini. Haleluya.
Amen.
Sasa wao walielewa maana ya nyota ile iliyokuwa inakuja ni kitu gani. Ndio maana wanasema, Biblia inasema wakafurahi kwa furaha kubwa mno. Huwezi kufurahi kwa furaha kubwa mno kama hujui kitu, uelewi kitu chochote kinachohusiana na hilo jambo, unafurahia kitu gani? Yaani ndio sisi unakuwa kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Lakini wao walijua ni kitu gani. Kwa wakabeba vitu wakaambatanisha na vitu. Biblia inasema wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Sasa ule uvumba maana yake ni Mungu. So walielewa huyu anayekuja sio mtu wa kawaida. Fafanuzi nyingine zinasema ni kuhani, tena kuhani mkuu. Haleluya.
Amen.
Kwa walijua huyu anayekuja sio mtu wa kawaida, huyu anayekuja ni Mungu. Ndio maana walifurahi kwa furaha kubwa mno. Ule uvumba ulikuwa unamaanisha manukato. Uvumba maana yake uvumba ukienda kusearch utaona ni manukato fulani. Kwa hiyo yale manukato waliyabeba kuashiria kwamba Huyu ni Mungu, huyu ni kuhani, sio mtu wa kawaida. Kwa lugha nyepesi, vile vitu ambavyo amekuja navyo, kwa mfano kama uvumba, uvumba haukuwa na thamani, useme kwamba ni kitu ambacho unaenda kuuza, unaenda kufanya sijui kitu gani, unaweza kufanya sijui kitu gani. Yaani sio kama dhahabu, sio kama kitu gani chenye thamani. Yaani ni kama vile mtu upewe zawadi ya kwa mfano kwenye kitchen party. Unapewa tu labda zawadi ya kanga au zawadi ya mfagio. Sio zawadi, maanake ni ujumbe. Ujumbe, yani ufagio unakuwa umebeba ujumbe. Au unaweza ukaambiwa sijui unaletewa ujumbe wa Chungu.
Chungu.
Maanake kinaonekana ni cha thamani kile kitu ukiwa unaletewa pale kimebeba ujumbe wa thamani. Ambaye hichi chungu utafanya hivi na nini, ni ujumbe. Kwa na hii ilikuwa ni ujumbe, yani ni vitu ambavyo wanaleta wamepeleka kwa kuwaonyesha kwamba huu ndio ujumbe uliokuja na nyota hii. Haleluya.
Amen.
Kwa uvumba ulikuwa unamaanisha Mungu. Then kuna dhahabu. Dhahabu ilikuwa inamaanisha mfalme. Na hii ndio ilikuwa ndio tunasema ni kitu ambacho unasema hichi ndio kitu ambacho kina uwezo wa kuzika gharama na nini. Lakini dhahabu ilikuwa inamaanisha mfalme, the king. Amen.
Amen.
Kwa kila kitu alichokuwa amekibeba kilikuwa na ujumbe ndani mwake. Alafu manemane ilikuwa inamaanisha hata kufa kifo cha kawaida. Huyu anayekuja hata kufa kifo cha kawaida. Kwa vitu vyote vitatu alivyokuwa amevibeba vilikuwa na jumbe tofauti tofauti, na vyote vilikuwa na jumbe za maana. Kwa hiyo wao kwa sababu wanaelewa maana za nyota, walijua hii nyota inakuja na mfalme, hii nyota inakuja ni mkuu, ni Mungu, na hii nyota inakuja imebeba mtu ambaye hata kufa kifo cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Mpaka hapo walijua anayekuja ni nani. Na mimi sasa ndio nataka nikueleweshe kwamba wewe ujio wako kuja duniani, shetani au ulimwengu wa giza unajua huyu mtu ana kitu gani. Ulimwengu wa nuru unajua, lakini kwa sababu sisi hatukai na kuelewa hivi vitu, ndio maana hatuchukulii serious haya mambo, ndio maana tunaibiwa vitu, ndio maana tunaharibikiwa mambo yetu. Lakini ujio wako wewe, na wewe umekuja na taarifa kwamba huyu mtu anayekuja ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hali ya kawaida tu kuna watu ambao hata bila taarifa, kuna mtoto akizaliwa, mtu unaweza ukashangaa, mtu anaweza akasema mtoto atakuja kuwa kiongozi huyu. Huyu yaani hata hajafikisha mwaka mmoja, jinsi tu action zake zilivyo tu, kadogo kadogo tu kachanga, lakini kana action tu kamekaka, yani kako serious, mcheki nini, yani unasema huyu ana character fulani hivi, huyu atakuja kuwa mtu fulani. Sasa na kadri anavyozidi kukua, unaweza kuwa unamuongelesha cheki, sehemu ya kucheka namuona ndo anacheka, yani yuko very serious. Very serious. Sasa huyu sasa hizo ni dalili chache ambazo unakuja kuziona katika kukua kwake, kwamba ungekuwa uko vizuri, manake ungeshajua huyu ana nyota gani, huyu ana kitu gani. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa giza wanacheza na hivyo vitu, wanaelewa ujio wa watu. Ndio maana mahospitalini watoto wakiwa wanazaliwa ni changamoto, yaani sehemu ambazo zinachezewa kwenye maeneo, zinachezewa kweli kweli kwenye maeneo ya hospitali ni wakati watoto wanazaliwa. Pale ufalme wa giza unacheza kweli kweli pale. Maana ni nyota zinatoka pale zikiwa zinajulikana kabisa kwamba huyu ana nyota gani, huyu ana nyota gani, huyu ana nyota gani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuonyeshe kitu. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 9 mpaka 11. Unasema hivi: akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, Na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Huyu ni Yusufu. Anasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Nyota 11 zikamuinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu yake walikasirika. Haleluya.
Amen.
Ndugu zake hawakufurahia hichi kitu. It was a very big deal. Walijua kabisa hii ndoto ina maana. Afu kaka jamaa anataka kutuambia kana atakuja kututawala sisi. Baba yake alielewa tayari. Baba yake alijua Yusufu huyu atakuja kuwa mtu fulani. Haleluya.
Amen.
Anasema nyota 11 zikaniinamia. Maanake nyota ni biashara. Hapo hizo nyota 11 ni watu ambao ni ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nakielewa mpaka sasa hivi.
Amen.
Narudia rudia hivi ili upate kuingiza kitu kichwani mwako. Kwamba tunapozungumzia kuhusu nyota, maanake tunaweza tu kwa lugha nyepesi tukasema ndio maono yako, ndio kusudi lako, ndio wewe, ndio wewe, yani ndio uhalisia wa wewe.
Amen.
Sasa kuna wengi wako duniani wanatembea hawajui.
Mm.
Hawajui wao ni wakina nani, wakati ulimwengu wa giza unajua, unatambua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndugu zake na Yusufu walipoona hichi kitu, walipotambua hichi kitu, tayari wakaanza kumdiscourage. Hawakupendezwa nacho. Na ndio maana unaona mpaka ilifika sehemu wakaenda kumuuza. Unaona imefika sehemu mpaka wanakawinda mapolini kule nini? Anataka kuja kututawala huyu. Nyota yake inatuonyesha yani ameshaota ndoto na hichi ni kitu ambacho kinatuambia kabisa kwamba nyota yake hii ni mtu fulani, kwamba atakuja kuwa mtawala, atakuja kuwa juu yetu.
Mm.
Hawakufurahishwa na hicho kitu. Sasa inatokeaga hata kwenye maisha, hata kwenye familia. Kuna mtoto mmoja anaweza akatoka na nyota yake ikawa tofauti na nyingine na wengine. Na ukaona kabisa kuna wengine wanaanza ndugu kabisa, ndugu kabisa. Wanaona huyu anataka kuja kutuletea shida huyu. Huyu anataka kuja kutuletea shida. Kwa hiyo unakuta wanaanza kuku undermine. Wanaanza kukuweka chini. Wanakukandamiza ili kuua kile kitu ambacho umekuja nacho. Ili kuua huyu, wewe ni nani? Ulivyo, wanaua uhusika wako.
Mm.
Wanakuua wewe mwenyewe, wanaua uhalisia wako.
Mm. Identity.
Yes, the identity of you. Kitambulisho chako, utambuzi, yani kile ambacho kinakutambulisha wewe.
Mm.
Wanakiua. Lakini wanakiua kwa sababu gani? Wameona kabisa dalili mapema kwamba huyu anataka kuja kututawala, huyu ana kitu, huyu ni mtu fulani, huyu ana jambo fulani. This goes hata kwenye mashule, hata mashuleni, kwenye madarasa, sehemu mbalimbali. Kuna watu tu yani ukifika shuleni unaona kabisa yani huyu mbona kama kuna kitu. Unanielewa vizuri?
Ah, kweli.
Kuna watu ambao mashuleni mlikuwa viongozi, lakini sio kwamba mlikuwa mnakuwa wa kwanza darasani. Ila tu wanaona kabisa kwamba huyu ana karakta ya uongozi.
Mm.
Huyu tukimpa kusimamia watu anaweza akasimamia vizuri. Tukimpa kusimamia hichi, unapewa hiyo nafasi. Nini? Wamekiona kitu. Na hichi kitu wenzetu international schools wanajitahidi kufanya jambo kama hili kuwasaidia watoto waweze kukua katika mazingira fulani ya utambuzi wa kwao. Kwamba mtoto anakuzwa kwenye identity yake, yani wanamwangalia huyu mtu na hawamwangalii. Ndio maana wanaweka vitu activities nyingi nyingi kwamba Huyu mtu ataangukia kwenye activity gani? Moyo wake unasikia kwenda kwenye activity ipi?
Amen.
Kwenye activity ipi? Sasa mtoto mwenyewe ndo anajiona, me I feel like going somewhere, mimi najiona kama footballer, mimi najiona kama kwenye masayansi sayansi, mimi najiona kama huku, mimi najiona kama huku. Maanake wanaitafuta ile nyota yake kwamba huyu anang'aa huku, huyu anashine huku, huyu utambulisho wake ni huku. Ndio maana unakuta anaweka activities nyingi, kitu ambacho kinamisi kwenye elimu zetu hizi za shule za kawaida. Kwa anakija anakuwa wanaona kabisa leadership iko hapa, uongozi uko hapa, huyu kuna a character of a leader ndani mwake.
Mm.
Huyu tunategemea kuja kutengeneza makompyuta kwenye hichi kichwa, yatakuja kutolewa ma laptop, makompyuta, makamera, madudedude. Hichi kichwa kimekaa hivyo. Nini? Kuna muda tunashangaa na tundia lidude tu, mara feni na pepea, mara sijui kitu gani kinafanya nini. Mko na watoto wa staili hiyo nyumbani. Haya kana tengeneza, unashangaa nakwambia mama, hii feni. Wewe unasema wewe naye hem tutolee, sio nini? Wakati ndio nyota yake hiyo. Utambulisho, yani na saa nyingine Mungu anataka kukuletea kuambia wewe ukuwahi kujua kama huyu mtu anaishi. Sasa mimi nataka kukuonyesha kwa udogo wake hivi hivi. Sasa mzazi kwa sababu uelewi chochote. Hamna lolote. Ndio tulivyopita kwenye maisha yetu na wazazi wetu ndio walipita huko. At least kidogo kwa sasa hivi kizazi hichi ndio kidogo kuna kitu kinaanza kufunguka funguka, unaona kwa mbali kuna kitu kinaanza kufunguka. Lakini sisi ukuaji wetu, wazazi wetu ukuaji wao hawakuelewa ya mambo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo ambalo natamani uweze kulielewa ili uweze kuanzia sasa hivi kulifanyia kazi. Kuna watu ambao mnajijua kabisa nyinyi hata bila kukaa na kuzunguka, kukata na kufunuliwa ya silini kwamba utambulisho nyota yako ni ipi. Wewe unajijua kabisa, mimi mbona kuna muda najiona, mimi najiona kabisa mimi ni natakiwa niwe sehemu fulani. Yaani wewe unashangaa tu kuna kitu kanakwambia mimi natakiwa kwa mimi naona kama ni mwana diplomasia mimi. Yaani imekaa humu kwenye damu, diplomasia imekaa humu kwenye damu. Yaani kama vile uende kwenye mataifa fulani, uende ukafanye shughuli gani, sijui ukafanye mambo gani. Yaani uwakilishe taifa lako kwenye mataifa fulani. Mimi najiona kama balozi. Yaani kila ukikaa ubalozi unakuja, kila ukikaa ubalozi unakuja. Kila ukikaa unajiona kabisa mimi najiona natakiwa kuwa balozi kwenye taifa fulani. Kuna watu mnajiona kabisa kila nikikaa mimi naona kabisa mimi a kingdom worship, kingdom financer. Kingdom financer. Yaani mimi naona hichi ndio kitu kiko ndani mwangu. Financing the kingdom. How do you do it? Unafanyaje fanyaje? Inakuwaje kwaje? Najaribu kuzungumza hivi ili uelewe. Baadaye huko tunakoelekea uelewe ni kitu gani kinachoendelea. Sababu kingdom financer hiyo ni nyota ya hatari. Kwa kama ulimwengu wa giza unaelewa, utakukamata ili ukuwekeze huko. Utatumiwa wewe kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hela zako zitapelekwa kwa waganga wa kienyeji. Hela zako zitajenga nyumba za waganga. Yaani utanunua mbuzi wewe, utanunua ng'ombe, utanunua kuku wa kuchinjwa kwa waganga mpaka uwe sawa. Yaani utajikuta inapelekwa huko nini? Wanakutime ile nyota. Kuna uhamisho wa nyota huko, wanahamisha, inaenda kufanya kazi kwenye ulimwengu mwingine wa giza.
Wanaiba.
Wanaiba. Haleluya.
Amen.
Kwa unajikuta umegeuzwa, wewe sio tena kingdom financer of the God, wewe ni kingdom financer wa upande wa giza. Ufalme wa giza wewe ndio unafaidika na wewe. Tena you do it in a very good way. Yaani unafanya kwa nguvu zako zote. Mimi nawaambia kuna watu mko mahali hapa, kingdom financiers mko mahali hapa, mnajua jinsi gani ambavyo mmeshafaidisha ufalme wa giza.
Yaani kama ni millions, mmeshawahi kutoa millions and millions of money, lakini kanisani mlikuwa mnatoa 500. Kwenye nyumba za Mungu mnatoa 200. Ujenzi wa kanisa unatoa block, one block of it 1500. Unasema mimi natoa tofali moja 1500. Upande wa giza unatoa, unajenga kabisa. Yaani unajenga tofali la mganga, unalijenga na nini, nyumba ya mganga unaimaliza kwa tofali zote. Mko mahali hapa mmehamishwa, walijua kabisa huyu ataenda kufaidisha huko. Kwa they take you out of there, wakakuhamishia huko. Ndio kitu kilichofanyika kwa Paulo. Mtume Paulo, namuelewa nikizungumza Mtume Paulo.
Mm.
Sauli nyota yake ilikuwa ni awe mtumishi mkubwa wa Mungu, afanye vitu vikubwa.
Mm.
So wakati wa ujio wake alitaimiwa, akatumika upande mwingine, anaua watu wa Mungu. He was against, na yeye anajiona yuko sawa. Ndivyo ilivyo, wewe unaweza unajiona uko sawa, lakini ni mpaka nuru ya Kristo ilipokuja kuingilia kati, mpaka Yesu Kristo alipokuja kuingilia kati, ndio Paulo anatolewa. Ambia wewe, mimi sijakuita huko, wewe ni wa huku,
Mm. Mm.
utambulisho wako huko huku.
Amen.
Angalia vitabu alivyoandika Paulo. Kaa chini muangalie Paulo alivyoandika vitabu. Kaa chini angalia hekima za Paulo. Kaa chini jiulize, hichi kitu kingepotea, hichi kitu kimekuwa kinapotea hivyo, hii ilikuwa inapotea hivyo. Mko watu sasa hivi hali zenu ndio ziko hivyo. Na speaking of Paulo, kuna watu ambao sasa hivi tunazungumza hamna legacy. You don't have any legacy ambayo umeiacha. Yaani huna legacy ambayo unaiacha. Legacy yako unayoiacha ni mbaya. Ni mbaya. Paulo alibadilishwa. Ile nyota iliyokuwa imeibiwa ikarudishwa. Ile nyota iliyokuwa imehamishwa ikarudishwa, ikageuzwa. This happened even to me. Hichi kitu kimenikuta hata mimi kwangu, naweza nikazungumza.
Mm.
Mimi sikuelewa chochote, sikujua chochote, lakini nimekaa na kujitafakari na kuangalia ujio wangu toka nazaliwa mpaka nilipofika sasa hivi, naona kabisa kwamba kuna kitu ambacho, kuna nyakati ambazo shetani alicheza sasa na maisha ya kwangu, akaondoa, akanihamisha nilikokuwa natakiwa kuwa, akanitoa kule ndiko natakiwa kuwa. Na hii sio kwamba alinitoa eti wakati nimekuwa utotoni, akaniondoa huko. Jamani, watu wa Mungu, mimi nikwambieni kwenye bangi hii, I was an influencer.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa na influence watu kuvuta bangi. Wadada kuvuta bangi ilikuwa ni changamoto, lakini kupitia mimi kuna wadada walivuta bangi, walivuta sigara, ndio usiseme. Yaani mimi nilikuwa natembea na box la sigara. Kwa hiyo kuna wadada wakawa wanakuja akili zao hazijakaa sawa, mimi na oya. Tukienda club unaenda saa nyingine tunaenda na kuna wadada yani wametoka zao majumbani, wastaarabu, hawapendi kabisa habari za mambo ya nini, wenyewe wanataka tu club kawaida tu, club kawaida tu. Yaani ukifika kule unaambia wewe hapa ni club. Yaani nilikuwa naambia kabisa hii ni club. Chukua hii sigara piga. Tena wewe sasa hivi wewe sigara fulani haikufai. Wewe kwa kiwango ulichofika sasa hivi ama toka huku amia hii. Piga hii amia hii. Yaani mpaka na wenyewe wakawa wanazijua. Kuna fika sehemu za nyingine namwagiza mtu, mdada ananiletea sigara anachukua na ya kwake. Naambia kabisa unavutaje umeshika? Unavutaje sigara ovyo ovyo? Unavutaje hivyo? Vuta kwa staili hii, shika hivi, acha kuvuta, unaonekana kashamba, ueleweki, mjinga. Yaani kama unavyoniona sasa hivi ninapopambana na Wakristo. This is how I was kwenye kazi yake ya Ibilisi. Maana ilikuwa ni kazi ya Ibilisi. Yaani nilikuwa hivyo. Panga mwanangu, zimeshatoka complimentary za kwenda club.
Unavaje klabu ipo? Unaendaje na linguo likanga? Toa ujinga hapa. Nani unavyoniona hivi? Acha ujinga, unaendaje klabu na makanga wewe? Chana hiyo suruali. Suruali ilikuwa nzima, unamwichana, unaichana. Tunachana, mimi ndo nachana, nakwambia nachana, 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 nachana.
Unachana chana tena.
Nazichana chana, nazichana chana. Ambia hivi sasa. Hivi ndo fresh. Piga na buti lako, weka vizuri. Acha kutuvalia shati sio weka, piga na t-shirt nzuri, piga bode nzuri.
Na crop top.
Nenda Top top ya maana. Twende sasa. Naenda. Tunafika tena club. Unakunywaje pombe ya wadada? Hizi ni pombe ambazo watu kisha kunywa tu unakuwa zezeta zezeta ueleweki. Piga pombe za maana, piga ile dude ile hapa, piga hili mpaka liishi. Anapiga mpaka anazima hapo hapo. Unamtengeneza tengeneza tena unamuibua, anaibuka anapiga. Yani it was, yani sijui ilikuwaje. Ni kuna siku ni mara nyingi wanazungumza, kuna namna ambao nilikuwa nakaa na watu ambao ikifika siku ya club wakisikia siendi hawaendi. Hawaendi. Yaani mpaka wasikie Beatrice anaenda club ndo anaenda. Mimi siku nilipo stop kuacha kwenda club, nilipoanza kuingia kwenye mahusiano huko, nika stop kuacha kwenda club, watu wengi waliacha kwenda. Sijaokoka. Watu wengi waliacha kwenda. Ninajaribu kuonyesha influence ulionayo. Mko hapa. Mko hapa. Kuna watu nyewe influence zenu. Yaani unamuinfluence mtu kula tu. Yaani unajua kabisa wewe, yaani wewe unajua kabisa mimi na influence, yaani naweza kumuinfluence mtu kwenda kahaba. Yaani una bonge la influence kwenye ukahaba, yaani wewe kujiuza na nini na nini na nini. Maana yake kuna kitu kimehamishwa. Kuna jambo limehamishwa. Mimi jamani, watu wa Mungu, I was very serious. Yaani huku, yaani mimi ninachoweza kusema tu ni Mungu amenibadilishia, kanigeuza, kanileta kwenye sehemu yake. Sasa anataka nisimame kwenye eneo lake. Mimi nakumbuka hata kwenye mahusiano nilikuwa nawaambia wadada, nilikuwa napiga beat. Nilikuwa nawaambia nione mtu amekuja kwenye chumba changu. Na mnajua kabisa hichi chumba siko binti peke yangu. Mnajua niko na mhusika huko. Nione msichana amekuja, mimi sipo. Nitakukata na upanga, nitakuchinja chinja na utakaa unielewe mimi ni nani. Hakuna mdada aliyewahi kukanyaga. Hayupo. Yaani walikuwa wanaogopa mpaka inafika sehemu yule kaka alikuwa anawauliza, mbona nyie vipi? Mbona mnaniogopa? Wanamwambia, nani akate na panga? Nani achinjwe? Anakuja kuniambia, kwani umewatishia watu paka kata na panga? Mbona watu wanasema nataka kuwakata na mapanga? Naambia yeye nishawaambia, wakileta ujinga na wakata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa najaribu kukuelezea hivi vitu vyote, shetani anajua tunapokuja. Anajua tumebeba vitu gani. So God change it. Mungu ameniokoa akanikomboa. Sasa hivi ndo naelewa. Sasa hivi ndo natambua. Yaani mimi nilikuwa sipendi kukaa na watu wajinga. Kwa kweli nilikuwa sipendi kukaa na watu wajinga. Yaani nilikuwa napenda kukaa na watu ambao ni werevu, very smart people. Mimi hata wakati navuta bangi, watu niliokuwa nakaa nao, kuna dada mmoja alikuwa ni akitoka rais anakuja nani?
Vice President.
Vice President. Alikuwa ni vice president, kulikuwa kuna waziri mkuu, I mean waziri wa elimu. Na si chuoni unajua kuna vitu kama hivyo. Kwa hao ndio watu ambao sasa imagine hawa watu nao wazungumzia waziri, vice president, alafu mimi navuta bangi. Hivi unafikiri tungekaa pamoja? Najaribu tu kuuliza, hivi unafikiri tungekaa pamoja? Wasingeweza kukaa na mimi. Wasingeweza kukaa na mimi. Yaani moja kwa moja, wewe hebu tutokee hapa na bangi zako, toka. Toka. Lakini ndio nilikuwa kwenye group lao. Muda wa group ukifika, wewe uko wapi? Ndio tuko tunaingia kwenye group, ndio hapa kwenye kipindi. Naenda nasoma nao. Alafu mimi sasa group langu, sasa group lenyewe ambalo niliokuwa la darasani, la chuoni, nilikuwa ni group la wavuta bangi. Mimi ndio kiongozi wao.
Group assignment.
La assignment, yani assignment walinikataa kwenye magrupu ya assignment za darasani, walinikataa huku kwingine. Tukajikuta tuwavuta bangi wote kwenye group moja. Mimi ndio kiongozi. Yaani mimi ndio nawaita, nyie mko wapi na nyie ndio mnaonekana wajinga, njooni tufanye assignment. Naona sasa tunaonekana tuna failure.
Haleluya.
Amen.
Sasa na mimi hili sasa nionekane na afadhali, lazima nitafute maarifa kwa watu wengine. Kwa hiyo naenda sasa kwenye group la au mavice, naenda kwenye group la au mawaziri, na wananiita, walikuwa wananipenda. Yaani nilikuwa ni kama sehemu yao ya maisha, yani I was the part of their life.
Nyota hiyo.
Haleluya.
Amen.
Yes, nafikiri it was kwa sababu hata primary hivyo hivyo, secondary, it was something like that. Sielewi ni nini.
Nyota ni nyota hiyo.
Yaani walikuwa mpaka wanalia, yani saa nyingine mtu anakaa na yaani wewe unaenda wapi? Wakiniona nainuka nawaambia saa nyingine nawaambia jamani naomba niende toilet. Hamna. Rudi.
Unajua unaenda kuvuta bangi.
Naenda kuvuta. Wanikataa, hamna kwenda, baki hapo. Saa nyingine nimeenda niko yani niko zenge, yani niko hivi. Hivi wewe unatusikia nasikia. Nasikia mimi niko vizuri nawasikia. Lakini hivyo hivyo wananikomalia na kwenye matokeo nilikuwa nafanya vizuri at the end of the day. Wakija wananiangalia, vipi jipe ngapi? Naambia mwanangu nimeosha fresh tu. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio kitu nachotamani uweze kuelewa. Mko mahali hapa kuna watu ambao nyota zenu zimehamishwa. Mimi nikikumbuka hata ili kundi la wavuta bangi niliokuwa nao, ili kundi la wavuta bangi. Ni watu ambao unawaona hawa watu, yaani sasa hivi najaribu kuanza sema hawa watu mbona walikuwa ni watu ambao walikuwa fresh tu. Ni watu walikuwa ni watu wa maana tu hawa, lakini ndio hivyo tu bangi ndio hicho tunachokizungumzia kwamba yani na shetani hapigi sehemu ambayo haina haieleweki.
Yeah.
Anajua kabisa hii sehemu ina maana. Kwa sababu nilikuwa hata nikikaa nao kuzungumza, kuna muda mnazungumza madili ya maana. Mnazungumza mambo ya maana. Hicho ndio kitu kinachotokea. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikwambie kabisa, mko mahali hapa, nyota zenu za uongozi zilihamishwa. Zilihamishwa. Na leo nataka nikwambie kuna wadada mnatembea na viongozi wa taifa ambao wameiba nyota zenu za uongozi. Kuna wadada mnatembea na viongozi kwenye taifa ambao wameiba nyota zenu za maisha fulani. They know you are, wanajua wewe umebeba kitu fulani. Sara, baba mama yake Isaka. Misri, wanaenda Misri. Farao anaenda kukamatwa kule, Farao anauliza kuna mwanamke ameingia, ni nani huyu? Tena sio kwamba anauliza ni nani huyu, walijua ana kitu gani, walijua Sara ana kitu gani, mama wa mataifa mengi. Haleluya.
Amen.
Mama, na kuna wengine ndiye sasa hivi Mungu anawabadilishia majina. Alafu angalia jina ulilobadilishiwa na Mungu. Mungu amekupa jina fulani ambalo ni biblical. Liangalie lile jina limebeba kitu gani. Hiyo ndio nyota yako. That is you. Hicho ndio kitambulisho cha kwako. Huo ndio utambulisho wako. Unamwona Ibrahim anabadilishwa jina kutoka kwenye Ibrahim kwenda kwenye Abraham, baba wa mataifa mengi. Haleluya.
Amen.
Baba Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna watu tunazungumza hapa, nyinyi mna nyota za kifalme. Mnazo hizo nyota. Mna nyota za utawala, mna nyota za uongozi, mna nyota za kuwa watu fulani mashuhuri, watu fulani wa maana, watu fulani ambao mna uwezo wa kutengeneza madude makubwa kwenye dunia ambayo hayajawahi kutengenezeka. Yaani wewe mwenyewe kuna muda unakaa kwenye ndoto unaota vitu ambavyo unavitengeneza hujawahi kuviona hata kwenye dunia. Unakaa unasema hivi mimi naweza kutengeneza madude kama haya. Kwa kuna watu mnakaa hapa nyinyi mnafikiri viongozi wengine wanakuja wadada wanaona kama vile nyinyi mnafikiri wanawapenda. Mnafikiri yani kama vile yani mimi ni mzuri, mrembo, sijui nini, star, sijui vitu gani. Na ndio maana kila siku wanazungumzaga kuhusiana na mastaa wa Tanzania. Angalia hata hao mastaa wanaojiita mastaa wa Tanzania. Niambie star gani wa Tanzania unayeweza kumweka na kusema huyu aise ana bonge ya maisha. Ana bonge la maisha. Ya, achana na hivi vijumba wanavyojenga jenga visivyoeleweka hivi. Yaani hivi vijumba visikuumize kichwa. I'm talking hivi, unaelewa ninachokizungumza? Ona Yesu nyota yake inaonekana kule. Mamajusi walisafiri umbali mrefu kuiendea nyota ya Yesu kama hujielewi. Walisafiri ni kama kutoka mkoa kwenda mkoa. Yaani wanavuka mipaka na mipaka, wanaiendea nyota ya Yesu. This is how people transfer to come up for your star. Watu wanasafiri Kutoka mikoa na mikoa kuja kuitafuta nyota yako. Nini? Wameshaiona sehemu fulani, wameiona eneo fulani. Kwa mtu hawezi kuona shida kuluzi milioni 5, kuluzi milioni 100, akakupa wewe, akatake your star, kwa sababu anajua utambulisho wako. Milioni 100 ni kitu kidogo sana kwenye hicho ulichokibeba. Milioni 20, milioni 5, milioni 10, kulipiwa nyumba kodi kila siku ni kitu kidogo sana kuliko nyota uliyoibeba. Mko mahali hapa watu mnalipiwa kodi za nyumba, unaona kama vile unapendwa, unaona kama vile fresh, wakati wenzako kuna kitu wana gain, kuna kitu wamekichukua kikubwa.
Yeah.
They take your life, it is all about your life. Ni maisha yako yamebebwa, maisha yako yamechukuliwa. Haleluya!
Amen.
Ndio kitu. Imagine ndugu zake Yusufu wanamuuza mdogo wao kwa sababu ya kitu alichokibeba, kwa sababu ya utambulisho alionao, kwa sababu ya nyota alionayo. Wamempiga bei, hawajaona yani kama ni shida. Utuondolee wewe, huwezi kuja, haiwezekani sisi tuje tukuinamia wewe. Sasa niambie, imagine kama ndugu wameweza kumuuza ndugu yao, what about mtu baki anaiona nyota yako inang'aa, na yeye anataka sehemu fulani, na anajua hiyo nyota inaweza ikamweka sehemu fulani. Haleluya.
Amen.
Mbona inakuja kirahisi kabisa? Mbona anakuja kwa wepesi kabisa, anaichota, anaondoka nayo. Kwenye siasa, yani sasa huu mwaka huu ni mwaka wetu wa uchaguzi. Hey, usije ukafikiri mtu anakufuata anafikiri anakupenda. You should be very keen in this year. Huu ndio mwaka ambao nyota zinaenda kuliko unavyofikiria. Huu ndio mwaka maisha ya watu yanachukuliwa, utambulisho wa watu unachukuliwa. So ni lazima uwe very careful.
Yes.
Na nikwambie, niambie nyinyi watu ambao mmetembea na viongozi, maisha yenu sasa hivi yana hali gani? Niambieni maisha yenu yana hali gani? Kuna watu mnajijua kabisa, ulikuwa unatembea na mtu fulani, kiongozi maarufu, miaka kadhaa umepita naye ukaona na maisha mazuri na nini na nini, lakini sasa hivi maisha yako ni tofauti, hali yako ni tofauti, hali yako ni tofauti. Mko hapa, kuna wengine ambao hali zenu tunazungumza sasa hivi, na ulikuwa unatembea na kiongozi wa maana, analipwa hela nzuri, na mwenyewe ulikuwa unajisifia, lakini sasa hivi haujulikani uko wapi, hayajulikani maisha yako. Wameondoka, wameondoka na vya kwako, wameondoka na kila kitu cha kwako, moving on there with their life. Kakudampu huko. Angalia mastaa, kuna mastaa wengine yani wanatumiwa, anatoka huyu mwanaume wa kwanza, akisha jina lake likishakaa vizuri, alikuwa ana followers 20, alikuwa na followers wawili, ameshapanda followers, ameshafika milioni, anatimka. Anakuja mwingine, anamaliza followers wameshafika ngapi, anatimka. Anakuja hivyo hivyo. Na wanaokuja wanakuja ni watu ambao wanaonekana kama vile na wenyewe wana nyota zao, wanaonekana kama vile mastaa fulani na nini na nini. Ni watu waliokuwa hawajulikani, wamejulikana kupitia wewe. And kitu ambacho ukielewi sasa wewe, kwa sababu pia wewe mwenyewe hujitambui na ujielewi nyota yako inatakiwa itumike wapi. Wewe una kazi ya kung'arisha vya kwao, una kazi ya kung'arisha ya kwao. Wanapita, wanapita, wewe wamekudamu, ueleweki. Na kwa wadada, wanaume mnaolala nao au wanaume wote mnaolala nao, they take. Unalala na mwanaume wa kwanza kaondoka, wa pili anaondoka, wa tatu anaondoka, wa nne anaondoka. The same thing to you brothers. Kwa nyinyi wakaka. So wakaka mnafikiri nyinyi ni mind sana. Kila mdada akija unagongesha po. Kila mdada akija unagongesha po. Nini? I'm handsome boy. Sasa mimi fresh. Ndevu zangu ziko fresh. Napendwa. Hey, nikwambie kakaangu unaumizwa. Unaumizwa.
Angalia mahandsome wengi walivyo. Angalia mahandsome boy wengi walivyo. Maisha hawana. Wengine ndio wamekuwa manini? Wanaotembelewa kinyume cha maumbile. Wengine ndio wamekuwa mashoga, wengine ndio tapuka tapuka tapuka, yani ndio wanatembea na mamama majimama yale.
Mashoga. Subiri. Iko sawa?
Labda nikisheki tu sasa hapo kwa sababu
Okay. Sawa, iko sawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo tumezungumza na wewe kwa mapana hii ili uweze kuelewa kwamba kuna watu ambao mko mahali hapa. Unafikiri tu, yani wewe unasema mimi, yani watu wa Mungu hizi sura hazina chochote. Utambulisho wako ndio una maana.
Amen.
Haya mafiga sijui namba 8. Mtu asije akakudanganya, asije akakudanganya. Sijui shape, sijui sura, sijui pua, sijui vitu gani, sijui twiga, sijui nani, sungura, yani hamna chochote kwenye hayo mambo. Your star means a lot.
Amen.
Na shetani akijua, ulimwengu wa giza ukijua hivyo, ndio unakuletea sasa. Unakuletea sasa wadada wa kila aina. Nini? Yani wewe ni mzuri, yani mimi nakupenda. Kwa hiyo unajikuta unaenda tu unagongesha kila mdada anayekuja unagongesha, kila mdada anayekuja unagongesha. Kuna wakaka mko mahali hapa mmeshalala na wadada 50. Mmeshalala na wadada 60. Yani nyinyi ndio mlishavuruga. Utambulisho ndio ulishaharibiwa, kila kitu ndio kimekisha kufa. Haleluya.
Amen.
Wewe unaona kawaida tu, lakini angalia maisha yako.
Mm.
Angalia maisha yako. We are passing through the way of Jesus. Hizi siku 100, ujio wa Yesu Kristo ndivyo ambavyo ujio wetu ulivyo. Nataka nikuonyeshe Yesu alivyosimama, Yesu alivyong'aa, Yesu alivyokuwa, ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kuwa hivyo. Yesu hakuwa mzinzi bwana wewe. Haleluya.
Amen.
Hakuwa mzinzi. So kwa yeye kuamua kukufa msalabani na kuzichukua dhambi zetu, maanake you need to get out of there. Toka kwenye hizo zinaa, toka kwenye hayo mauovu yanayokushikilia.
Yes.
Hivyo vitu vinaua.
Amen.
Vinaua, it kills your star.
Mm.
Vinaua nyota yako, vinaua utambulisho wako. Umezaliwa uwe mtu fulani, uwe na mambo ya maana, akili hauna. Wameiba mpaka akili. Pameibiwa, unakuwa na poor mind, hueleweki, hujielewi, hauna, yani hakuna. Na hata ukikaa na watu wanakuambia, jamani, kuna muda hata huwezi ukawa unatulia kwa sababu kila ukiongea vitu vyako havieleweki. Kuna watu mko mahali hapa, akili zenu zilishafungwa kabisa. Yaani kila ukikaa ukiongea kitu anakuambia hivi, jambo fulani, njoo nikwambie kitu. Anakuambia, anakuita mtu fulani kabisa, anakuambia njoo. Kuna sehemu nyingine usiongee. Unavyoongea ndio unazidi kuonekana kama mjinga. Haya ninayoyaongea kuna watu mnaambiwaga vitu kama hivi. Sasa kama upo ambaye unaambiwa vitu kama hivi, ninakwambia kabisa unatakiwa uanze kushughulikia nyota yako mapema.
Mm.
Bekile wameiondoa akili. Kwa hiyo unaropoka ropoka tu ujinga ujinga. Kila ukiongea sehemu unaongea ujinga. Inawezekana ni ofisini, lakini kila ukipewa nafasi unaongea ujinga, unaongea upuzi. Hauna kitu cha maana cha msingi unachokiongea.
Mm.
Taifa letu limevurugwa kwenye hilo eneo. Watanzania wengi wamevurugwa kwenye hilo eneo. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikupeleke sehemu. Ayubu 38 mstari wa 31 unasema, je, waweza kuufunga mnyororo wa Kilimia au kuvilegeza vifungo vya Orioni? Unasema, je, waweza kuufunga mnyororo wa Kilimia au kuvilegeza vifungo vya Orioni? BHN nasema hivi, angalia makundi ya nyota. Je, unaweza kuifunga minyororo Kilimia au kuvilegeza vifungo vya Orioni? Kilimia ni nyota. Niwekeni pale Kilimia ni nyota Kwa tunapozungumzia Kirimia, unaziona hizo nyota? Hizo ni nyota saba. Hizo ni nyota saba ambazo zinaonyesha the successfulness, labda ninaweza kusema maximum au high rank, yani kiwango cha juu cha mafanikio ya mtu, mafanikio yako ya juu sana. Hizi ndio zinatambulisha. Ayubu anapozungumza hapa, unaposikia kwenye kitabu cha Ayubu kinachozungumzwa hapo, Anapozungumzia kwa habari ya Kilimani, Ayubu 38 anasema, angalia makundi ya nyota. Je, unaweza kuifunga minyororo Kirimia au kuvilegeza vifungo vya Orioni? Kwa hiyo tunapozungumzia Kirimia tunazungumzia maximum au highest rank of your success, kiwango cha juu sana, yani kiwango cha juu cha mwisho cha mafanikio yako. Hichi kinakuwa represented na nyota saba ambazo ndio hii Kirimia. Tunapozungumza kuhusu Orion, nataka mniwekee hiyo nani ya Orion.
Wanasema hawajasikia hiyo nyota, naomba urudie. Hizo nyota saba. Yeremia.
Kwanza kuelezea Kilimia.
Ayubu 38 mstari wa 31 BHN inasema hivi, angalia makundi ya nyota. Je, unaweza kuifunga minyororo Kirimia au kuvilegeza vifungo vya Orioni? Sikiliza vizuri. Anasema unaweza kuifunga minyororo Kirimia, manake minyororo Kirimia ina uwezo wa kufungwa. Hapo anasema manake ni kitu kinachoweza kufungwa. Hapo anasema au kuvilegeza vifungo Orioni, manake kifungo Orioni, kuvilegeza vifungo Orioni, manake Orioni ni nyota ambayo inahusika na kufunga. Sasa nataka nirudi kwenye Kirimia. Kirimia nimezungumza nikakwambia hizi ni nyota saba ambazo zimewekwa mahali pale. Hizi ni nyota saba zinazowakilisha highest rank of your success, mafanikio ya juu sana ya mtu. Na kila mtu nimekwambia na nyota. Na kwa wewe ambaye unaelewa kabisa mimi na nyota yangu, then kuna highest rank of your success, kunayo mafanikio ya juu sana ambayo unatakiwa uyafikie, ambayo unatakiwa uwe umeyaendea yako mafanikio ya juu sana, mafanikio ambayo tunaweza tukasema hayana kipimo. Ndio maana nikakwambia niambie hawa watu wanaojiita mastaa, mafanikio yao ya juu yana kipimo gani? Kwenye taifa letu sisi hamna hata star ambaye unasema ana mafanikio ya juu, hasa hasa hawa mastaa wa kike hakuna kitu, au mastaa wa ulimwengu wa giza. Nazungumzia hawa ambao hawajaokoka. Sasa niambie mtu wa Mungu, na sio kwamba hawana nyota, wana nyota, ila ndio zimeharibiwa. Mafanikio yao ya juu yamechukuliwa na kupelekwa sehemu nyingine, yamechukuliwa na kutumiwa na sehemu nyingine. Ndio maana nikakwambia watu hawaoni shida kutoa milioni 200 ili kuchukua kuhamisha wewe kwenye kitu ambacho unacho, kuhamisha jambo lako, kuhamisha utambulisho wako ukatumika kwao. Sasa nimezungumzia kuhusiana na Kirimia, manake ni highest success of your life, mafanikio ya juu sana ya maisha yako yako hapa. Kwa hiyo tukizungumzia uchumi, manake unatakiwa uwe na hali yako ya uchumi iwe iko juu sana, uwe umefanikiwa sana kiuchumi, uwe umefanikiwa sana kwenye sehemu mbalimbali, uwe umefanikiwa sana kwenye maeneo mbalimbali. Sasa tunapozungumzia star Orion au nyota Orion, naomba mniwekee Kilimia ni maximum achievement. The maximum achievement ndio imebeba hapa kwenye Kilimia. Nawakilisha hivi. Lakini tukileta Orioni, hii ni kwa Kiingereza tunaita star hunters. Ukiangalia kwenye picha pale Orioni jinsi ilivyo, imekaa kama dudu fulani, limekaa kama dudu fulani hivi, imekaa kama kitu fulani hivi ambacho kina uwezo, yani nyota zake zimewekwa kama kidude fulani ambacho kina hunt. Iko kama ni nini wale wanaitwa wale wadudu gani?
Wapi? Buibui.
Buibui. Yaani nyota zake zimekaa kama buibui. Yaani ni star hunters. Orioni ni star hunters. Hizi zenyewe kazi yake ni kuhunt kwenye kilimia. Amen.
Amen.
Yaani Orioni ndio inayohusika kuhunt kwenye star Kilimia. Amen.
Amen.
Sasa ina hunt kwa namna gani? Nimekwambia Kilimia ni nyota saba. Sasa katika nyota hizi saba tumezungumzia ndio maximum achievement. Sehemu ambayo watu wengi wanaibiwa kwenye hapa. Naweza sasa nikazungumzia. Yaani kwa mfano, kuna wewe una eneo lako la uchumi. Nyota yako, yani una nyota kwenye nyota ya uchumi au financial area, sehemu yako ya uchumi, nyota yake inang'aa sana, nyota yake iko juu sana. Kwa Orioni inakuja inakamata pale kwenye eneo la uchumi, yani nyota ya uchumi inakamatwa, itatoka kwenye uchumi inaenda kwenye nyota ya afya inakamatwa, inatoka kwenye afya inaenda kwenye nyota fulani na inakamata. So kuna watu wengine mmekamatika kwenye vitu mbalimbali, yani nyota zenu karibia zote zimeshashushwa. Ukiangalia sasa hivi mafanikio yako, kila ukiyapima mafanikio yako huoni chochote, huoni lolote, huoni. Yaani ukija kwenye uchumi wewe hali yako ni mbaya, afya yako ni mbaya, yaani wewe hakuna sehemu ambayo inang'aa. Hakuna sehemu hata moja inayong'aa. Maana yake wamekuhunt kwenye, yani they tied up. Imetie kila eneo ya nyota yako. Wamekamata kila sehemu. So hauna kitu unachokigusa kikafanikiwa. Kila unapojaribu kugusa haufanikiwi. Kila unachojaribu kufanya hakifanikiwi. Mko mahali hapa, you can call yourself failures of your life. Nini? The star hunter imekula nyota yako ikaweka nyota ya kufeli, yaani ikapandikiza the dark place. Hii Orion tunasema ni kwa namna nyingine tunasema ni dark star. Inakuja ina cover.
Si.
Inakuja ina cover the stars ambao Mungu alikuwa ameiweka kwa ujio wako na niseme au utambulisho wako. Kwa hiyo inakuja inafunika, inakuja inafunika. So you become a failure in your life. When you speak about uchumi, you are a failure. Tukizungumza mifugo ni failure. Tukizungumza kila kitu unachokifanya, kuna watu mnalima ni kama mlimi. Mmenunua hekari nyingi za mashamba, lakini as we are speaking everything has failed. Kila kitu kimefeli. Yaani ni umepoteza hela, mtaji wote wa mashamba ya mti umeshuka chini. Umeenda Njombe, umenunua mashamba ya miti, lakini as we are speaking right now, huna mti hata mmoja. Nyota yako imezimishwa. Nyota yako imekuwa tied up. Nyota yako imezimishwa, nyota yako imekuwa blocked, nyota yako imefungwa, nyota yako imeondolewa. Umeenda umetoka kwenye miti ukasema ngoja nilime vyakula fulani, ngoja nilime jambo fulani.
Sehemu yenye network.
Unalima mpaka tunapozungumza hakuna mazao uliyoyakamata, hakuna mazao, everything is hunted.
Kila kitu kimekuwa tied up.
Sasa ni kikubwa uiweke hii simu itumie kama yake.
Kila kitu kwenye maisha yako kimekuwa tied up. Your star is not shining. It is like hakuna tena nyota kwenye maisha yako. Haiko. Nyota siku zote inang'aa. Haleluya.
Amen.
Nyota ya mtu yoyote ambaye anasema namwamini Yesu Kristo inang'aa. Na mimi ndio maana nikakwambia kama ujio wa Yesu Kristo ndivyo ulivyo ujio wa watu wanaomwamini Yesu. Ndivyo ulivyo ujio wa kwako wewe mtu wa Mungu. Yaani ni lazima ifike sehemu ukae kwenye nafasi yako, ni lazima. Lakini they have wanted everything. They have tied up, they tied up everything. They blocked up everything. Wameblock kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia. Wameblock kila kitu, wametie kila kitu, wamefunga kila kitu. Na nimekwambia kabisa hakuna kingine kinachofunga ni the dark end of the dark place, au tunasema the dark kingdom, ufalme wa giza ndio unakuja na kutaya, na unatumia watu, hautumii kitu kingine, unakuja unatumia watu. People, kuna watu ambao wameshaamua maisha yao kuwekeza kwenye ufalme wa giza. Wameshaamua, wameamua kwamba sisi maisha yetu ni upande huu. So wanaamua kwa namna yoyote kuhakikisha wanatafuna nyota za watu, wanafunga, wanaziba, wanakamata, wanaziharibu, wanaziblock. So ni jambo ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi, watu wa Mungu. Ni kitu ambacho tunatakiwa kufanyia kazi. Kuna watu sasa hivi nimezungumza kuhusu afya. Kila ukijaribu kukaa, yaani wewe hospitali ni sehemu ya maisha yako. Hela zako zote zinaishaga hospitali. Hela zako zote zinaishaga hospitali. Kila mwaka wewe hospitali lazima uende, na unaenda unalipa hela nyingi. You are hunted. Tayari kuna nyota yako ya afya imeondolewa. Nyota yako ya uchumi imeondolewa. Nyota yako kwenye kilimo imeondolewa. Nyota yako kwenye mifugo imeondolewa. Nyota yako kwenye uongozi imeondolewa. Nyota yako kwenye ndoa imeondolewa. Yaani wewe ndoa haukai. Wewe hujawahi kupendwa. Yaani watu wanakuchukia kama nini. Hunaga kibali kwa wanaume, hunaga kibali kwa wanawake. Sio kwamba wewe ni mbaya, sio kwamba una sura mbaya. Yaani kama nyota yako itang'aa, hata kama mdomo umepinda, nyota ya ndoa inapong'aa unaolewa. Unaolewa. Lakini kama imeshakuwa tied up, kama imeshakuwa blocked, mtu wa Mungu utatembea na watu wa kila namna na wako hawakuoi. Yaani wanakuchezea kama danadana. Wanaume wanakuchezea kama mpira, kama mpira. Unatoka kwa mwanaume wa kwanza, unaenda kwa mwanaume wa pili, unaenda kwa mwanaume wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka unamaliza wanaume karibia wote, unasema sasa saizi nimechoka. Nataka kuwa toashi. Wala sio toashi. Wala hujaitwa kuwa toashi. Ni nyota ya ndoa imefungwa. Nyota ya ndoa imekazwa. Nyota ya ndoa imeondolewa. Amen.
Amen.
Sasa ninapozungumza hapa, as I'm speaking right now, wewe unaweza kujiona kabisa kwamba nyota yako ni ya aina gani na imeondoka. Utambulisho wako upi umeondoka? Kitu gani kipi kimeondoka? Nimekwambia Kristo walijua ni Mungu, ni mfalme anakuja na ni mtu ambaye hatakufa kifo cha kawaida. They knew about these three things. Walielewa kuhusiana na hivi vitatu, ndio utambulisho wake. Ile nyota ilikuwa imebeba utambulisho. Jumbe tatu walipeleka pale na wakasujudu. Na Biblia inasema, neno la Mungu linasema hivi, Mathayo sura ya 2 mstari wa 16. Mathayo 2:16 nafikiri. Inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi.
Haleluya.
Amen.
Herode alikasirika. Herode alikasirika kabisa, akaamua watoto wote wauliwe, anayetafutwa ni Yesu. Yesu. Sasa hapa nazungumza, imagine watoto wanauliwa, watoto wanakufa kwa ajili ya mtu fulani anatafutwa. Ndivyo inavyokuwa na kwenye maisha ya kwetu. Kuna watu mnatafutwa. As we are speaking, kuna watu wamekufa, wameuliwa kwa sababu ya kuondolewa, wasije wakakaa kwenye viti fulani.
Mm.
Nyota zao zilikuwa zinatakiwa ziwaweke kwenye position fulani, ila wakaonekana kabisa huyu nyota yake huyu itakuja kunitoa mimi kwenye nafasi hii, akaondolewa duniani.
Mm.
Sasa mimi ninachozungumza sasa hizi, kuna watu ambao hamjaondolewa kwenye uhalisia wa kimwili, ila kwenye uhalisia wa kiroho mmeshaondolewa.
Mm.
Viti vyenu hamko kabisa, yani ni kana kwamba mnaweza mkafa, hamtakaa kwenye hivyo viti. Kama hamtashtuka, hizo nafasi hamtakaa mzikalie.
Mm.
Nataka nizungumze, kuna watu ambao ni kingdom finance hapa. Leo nataka niwazungumzie. Hakuna mtu ambaye ni kingdom financer ambaye anatakiwa aujenge ufalme wa Mungu kwa shilingi milioni 1, milioni 2. Kingdom financer, nyota yako yoyote mwenye kingdom financer, wewe unajenga makanisa. Wewe unajenga makanisa. Yaani wewe ninapozungumzia makanisa namaanisha every year unaachilia makanisa, sio zaidi ya kanisa zaidi ya moja.
Mm.
Kanisa zaidi ya moja maana maximum achievement per year.
Yes. Yes.
Kanisa cha tano. Nikizungumzia kanisa makanisa matano, sizungumzii kanisa la milioni 2. Maana ni milioni 20 unaishusha, milioni 100 unaishusha, milioni 200 unashusha. Kuna makanisa yamejengwa kwa billions and billions of money. Then as a kingdom financer umekuja na style hiyo, maanake Mungu amewekeza ndani mwako vitu kama hivyo. Haleluya.
Amen.
Mungu amewekeza ndani mwako vitu kama hivyo. Sasa unaona sasa hivi watu wanakuambia, yani unanunua gari, yani unanunua kitu gani? Hey, kama ni kingdom financer, sio gari la milioni 200, billions, billions and billions of cars unaziachilia kwa watumishi wa Mungu. Kingdom financer. Mimi naongea na watu, sijui kama naongea na watu hapa. Sijui kama naongea na watu hapa. Unajua kabisa mimi nyota yangu nimebeba kitu fulani. Nimebeba ujio wangu umekuja kwa ajili ya kuhakikisha watumishi wa Mungu hawaenendi kwenye mazingira mabaya, hawapiti kwenye mazingira mabaya. Maana yake God has to be glorified through you, kupitia watumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Ni wewe ndio uliobeba nyota ya kuwafanya watumishi wa Mungu wang'ae, ni wewe.
Amen.
Wanang'aje sasa? Wanang'aje? Ukaza sadaka, nini? Shetani anataka ufalme wa giza ndio ung'ae. Hebu angalia Waislamu jinsi ambavyo wanawekeza.
Mm.
Na nikwambie kabisa, angalia matajiri wa Kiislamu. Wamejua wenyewe upande wao wameshaelewa. Angalia. Unakuta tajiri mmoja anaamua kujenga hata misikiti mitano. Na umsikie anapiga kelele. Hakuna Waislamu wanaosema sadaka zinapotea, wanajenga misikiti, sadaka zinapotea. Si nini? Hichi kitu kiko kwa Wakristo tu. Ni Christians tu ndio wanaolalamika kuhusu sadaka. Sijawahi kusikia Muislamu analalamika kuhusu sadaka.
Mm.
Na ni wanatoa. Wanatoa na misikiti yao wanajenga kabisa karibu na barabara. Where are the Christians to kujenga kanisa kwenye barabara? Kwamba mtu akitokea anasikia ndani mwake msukumo, yuko katikati ya safari, aende akasali morning glory kanisani, kanisa liko barabarani, anaenda.
Mm.
Akimaliza anaendelea na safari. Wako wapi Wakristo walioitwa? Wako wapi? Ziko wapi hizo nyota za kuweza kujenga makanisa barabarani, za kuweza kujenga makanisa ovyo ovyo? Ziko wapi hizo nyota? Zimeuliwa, zimekuwa blocked, zimekuwa tied up. Kija sasa hizi maisha kanisani, watumishi mimi 2000, mimi elfu ngapi, maisha elfu ngapi? Mko hapo ambao mmepewa dhamana ya makanisa, dhamana ya huduma mbalimbali. Hii huduma unaibeba wewe, hii huduma watu wa Mungu, this is how. Angalia kina Daudi, angalia kina Daudi, angalia kina Suleiman, angalia kina Suleiman. Kwani walikuwa ni watumishi wa Mungu?
Kwani Daudi alikuwa nabii? Kwani Daudi alikuwa ni mtume? Kwani Daudi alikuwa mchungaji? Daudi alikuwa mfalme. Daudi alikuwa mfalme. Lakini alisema natamani nijenge kanisa la Mungu. Natamani kumjengea Mungu madhabahu. Akaambiwa wewe umeshamwaga damu mtoto wako Suleiman. Haleluya.
Amen.
Niambie watu wa Mungu, sio mpaka mfalme ndio ajenge kanisa. Mko watu hapa mmeitwa kwa ajili ya hayo mambo. Your maximum achievement. Where is your maximum achievement?
Mm.
Mko watu ambao hapa mmeitwa kwa ajili ya kuhakikisha watoto yatima wote wanaishi mazingira mazuri, wanakuwa na shule zao. Yaani una create a city. Ni sehemu kwa ajili ya ni city. Hivi ndio unanielewa?
Mm.
Umenunua hekali na hekali na hekali kwa ajili ya watoto yatima. Kuna shule humo ndani, kuna hospitali humo ndani. Every social services unazozijua ziko humo ndani, wanahudumiwa, wanakuwa katika kanisa humo ndani. Kuna kanisa, kuna watumishi wa Mungu. Wewe ndio vyote unahusika. Only one person, this is your star. Nyota yako ndio imebeba kitu hicho. Hakuna nyota ya Mungu ya kizembe bwana wewe. Hakuna nyota ya Mungu ya kizembe.
Mm. Mm.
Mungu hajamleta mtu kwa ujio wa kitoto.
Amen.
This is how we should look. Yani hivi ndivyo ambavyo star zetu zinatakiwa kuwa.
Amen.
Ndivyo zinavyotakiwa kuwa. You build up a city. Sasa umekaa huko leo, mimi sijui nikajengewa. Nenda katafute hata kama ni nzwanga nzwanga mitalanganya. Huko hata kama ni mapolini ya wapi.
Mm.
Make a city kwa ajili ya wayatima. Tafuta yatima wote unaowafahamu wote, waweke kule. Weka shule, weka nini, anza kidogo kidogo. Huwezi kuanza kama nyota yako imezimwa.
Mm.
Huwezi kuanza kama nyota yako imekufa. Huwezi. Ndio unakuta inapelekwa inaenda kutumika kwa ajili ya vitu vingine. Inaenda kutumikishwa kwa ajili ya mambo mengine. Inaenda kutumikishwa kwa ajili ya vitu vingine. Imehamishwa. Watoto jamani, watoto yatima, bora hela zenu, bora pesa zenu mpeleke kwa mayatima. Kuna waliobebeshwa wito huo, kuna walioletwa duniani kwa ujio huo.
Mwenye nyota.
The la, hizo ni nyota zao.
Mm.
Ndio maana unasema mbona nyie sijui nini, sio za kwetu, sio nyota zetu. Kuna nyota zinazohusika na hizo nyota zitafanya kwa ukubwa.
Mm. Amen.
Sio hivi tunapopeleka peleka sijui mtu anapeleka sijui debe mbili za unga, debe moja za nini, mtu anaendelea kwa yatima miaka yake yote. Peleka mtu atoke kwenye uyatima, ondoa mtu kwenye uyatima ili nyota yake na yeye ing'ae. Alikuwa yatima akuwe sio tena yatima.
Mm. Mm. Mm.
Unakuza mtu maisha yake yote yeye ni yatima. Mtu anakuwa tu ni yatima, anapelekewaga tu kila siku unga, kila siku anapelekewaga vitu, anapelekewaga vitu gani, anapelekewaga vitu gani, mpaka anakufa, mnazika yatima. Mungu hajafanya hivyo.
Amen.
Mungu anataka lazima Mungu ameachilia stars kwa ajili ya kuhakikisha hawa mayatima wajue kuna makusudi wanayo, wajue wana nyota wanazo, wajue kuna elimu wanatakiwa wapate, wajue kuna vitu mbalimbali wanatakiwa wapate. Kwa patikane watu wa kuwasaidia, wapate knowledge, wapate maarifa, wapate elimu inayostahiki, inayostahili.
Mm.
Wakitoka pale kuna madiplomasia pale, kuna watu viongozi pale, kuna watu wa sayansi pale, kuna watumishi wa Mungu wako pale, kuna manabii wa Bwana wako pale, kuna watu fulani wako pale.
Amen. Amen.
Ndani ya city moja tunatengeneza watu wa aina nyingi sana, lakini ni jamii umeitengeneza.
Mm. Mm.
Inakuja kutembelewa na watu wa kila namna. Unaona sasa hivi tunahangaika, akili zetu zinafungwa jamani, Trump, oh, USAID, sijui USAID, sijui nini nini. Ni kwa sababu we don't understand what we carry.
Mm.
Hatujui utambulisho wetu umebeba vitu gani. Kwa hiyo vinakufa tu, vinaibiwa tu. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema hivi. Tunaenda kuomba. Nimetaka leo tuongee hivi ili tunapoenda kuomba kuanzia kesho na kuendelea hakutakuwa na mafundisho haya yote tunafundisha leo, ili tunapoingia kuomba kesho kutakuwa na vipengele vya kuomba vingi, kesho kutwa kutakuwa na vipengele vya kuomba vingi, mpaka pale tutakapomaliza vipengele vyote vya kuombea nyota.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, Marko 3:27, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa moja kwa moja Biblia inaposema kwamba hawezi kuingia mtu ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga, anaanza kwa kufungwa. Maanake nyota yako inaanza kwa kufungwa, inaanza kwa kuwa tied up, alafu akili inavunjwa, kitu fulani kinaibiwa, uchumi unaibiwa, kitu kinaibiwa. Inaanza kwa kufungwa. Ndio maana nakwambia star hunters, they tie your star, they broke your star, they take out your star. Alafu sasa ndio wanaanza kuiba ufahamu, wanaiba, wanakuwekea failure, wanakuwekea vitu fulani. Yaani kuna watu mpaka ukiangalia unawasikitikia. Hawa vichaa unaowaona mtaani hao, nyota zao zinatembelewa sehemu, zimehamishwa, zimepelekwa huko. Kuna wabunge wanazunguka na nyota za vichaa. Kuna mawaziri wengine na nyota za vichaa. Nikizungumza hivi simaanishi mawaziri wote. Nini? Christians are nowhere to be found. Wakristo hawataki, wamelala. Ukiambia kuhusu sadaka hawataki kusikia. Sio nini habari? Lakini wenzetu paka sadaka wanazitoa. Nimekwambia hawaoni shida kushusha milioni 500 kuichukua nyota yako ili wakae kwenye ubunge miaka 5. Ila wewe kuilinda nyota yako hujui wala uelewe. Na hichi ndio kitu kinachowafunga Wakristo wengi. Utambulisho wa Wakristo wengi umeondoka. Ndio maana hata Mkristo, ndio maana warokole wengi wanaonekana ni waajabu hata kwa maofisi. Wanaonekana hawaeleweki hata maofisini. Haleluya.
Amen.
Sasa siku ya leo tutaenda kuomba pointi 3. Mtumishi, kabla hatujaenda sijazitaja hizi pointi, kama unataka kuongezea hapo.
Cha kuongezea kwa kweli ni somo la msingi sana. Kupata muda baadaye lisikilize kwa utulivu, hata ukiwa kama unachukua notes, chukua notes. Lakini swala la nyota kwa kweli ni serious. Yaani hapo unaona watu wengi sana wako wanaishi maisha ambayo sio ya kwao kwa sababu nyota zimeshachukuliwa. Hichi kitu ni hakika, kipo kabisa katika uhalisia. Mtu anatumia nyota ya mtu mwingine kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Wewe unajikuta unatembea kama mtu usiyeeleweka. Kwa hiyo hizi siri ni siri za kuzitilia maanani. Kama hujaelewa hapa saizi, sikiliza tena somo kwa sababu ya network imekuwa inasumbua on and off, lakini jitahidi usikilize tena somo na ulielewe kabisa. Na ukishaelewa kuanzia saa hizi, umeshaelewa habari za nyota, anza kutunza. Anza, ni kama kitu, kama umebeba kitu cha thamani, kama kitu cha thamani. Wengine tu mna gold lakini namna mnavyozitunza pale nyumbani. Sasa nyota yako ambayo ndio inakupa maisha na haujui, hata hujijui mpaka mtu anakuja kukuibia na haujui, unatembea mpaka leo unatembea wakati nyota yako imeshaibiwa siku nyingi na ni kitu cha thamani kabisa. Kwa hiyo jifunze hizi siri, jifunze haya mambo, alafu baada ya hapo sasa usiwe mtu wa kawaida tena. Usichukulie kawaida vitu, usichukulie kawaida mambo ya nyota. Uanze kuiombea na uanze kuiprotect every time. Amina. Tuendelee mtumishi.
Amen. Hili somo litakuwa uploaded YouTube, kwa hiyo watalirekodi, wamerekodi vizuri, kwa hiyo watali upload YouTube ili upate nafasi ya kulisikiliza pia, ili uweze kuli mark au kulielewa vizuri. Sehemu ambapo kuna shida shida ya mtandao upate kupata kitu. Amen.
Amen.
Kwa pointi ya kwanza ambayo tutaenda kuomba nayo leo, tutaenda kuomba pointi mbili kwa sababu ya muda. Siku ya kesho tutaomba pointi nyingi kidogo. Amen.
Amen.
Pointi mbili. Pointi ya kwanza, kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako kukusababisha kufeli kimaisha, unaenda kuikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno la Mungu linasema jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linakomboa. Amen.
Amen.
Kwa tunapoomba kwa kutumia jina la Yesu, jina la Yesu ni silaha. Anasema ombeni, ombeni, ombeni jambo lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Kwa jina la Yesu tunapolitumia, usilitumie kwa kawaida. Hii ni silaha ambayo ina uwezo wa kukuondolea kila Orioni. Unanisikia vizuri? Kila Orioni manake ni dark and au star hunter ambayo ime tie up your star, iliyofunga Nyota yako yoyote ile iliyofunga kitu chako chochote kile. Kwa hiyo hapa tunachoenda kukiombea ni kwamba kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kusababisha kufeli kimaisha, unaenda kuikataa kwa jina la Yesu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kuangusha chini, na kukuangusha chini. Mmenisikia? Na kukuangusha chini. Kukuangusha chini. You can draw. Hivi unaelewa? Kuna kufeli maisha na kuna kuanguka chini. Kuna watu ulikuwa umepanda, alafu ghafla unashangaa umeshuka, unaanguka pa. Lakini kuna watu ambao ni failure, yani from mwanzo mpaka mwisho. Yani wewe toka unazaliwa ni failure, yani maisha kila kitu hakiendi, hamna linaloenda, hamna. Lakini kuna watu mnapata kazi, unapata, unaenda unaenda unaenda, alafu ghafla unashangaa unaanguka pa. Unajenga nyumba inakufa pa. Unaanguka pa. Yaani kupata unapata, kupokea unapokea, kujenga unajenga, lakini baada ya muda vinaanguka vyote pa. Unashangaa unapoteza. Kuna watu mko mahali hapa, miaka 5 nyuma mlikuwa mna maisha mazuri, miaka 5 mbele maisha yenu hayaeleweki, maana yake mlianguka. Kuna watu mko mahali hapa, maisha yenu waga ni feli, yaani mnatembea kwenye kufeli tu. Haujawahi kuwaza, haujawahi kuona mafanikio wewe, haujawahi kuyaona mafanikio maisha yako yote. Kuna mtu ambaye watu mko mahali hapa na hapa ninapozungumza sasa ni karibia wote, maximum achievement, what your star means, hamjawahi kuifikia. Kile ambacho star yako imebeba, kile ambacho nyota yako imebeba, haujawahi kufikia. Yaani tukizungumzia kilimia, wewe haujawahi kufika hiyo level. The maximum achievement of your life. Maximum achievement. Yaani useme hivi, mimi sasa hivi maximum achievement yangu ni bilioni 1. Hiyo sio maximum. Hiyo ni lowest, maana hata tuwezi tukaweka kwenye minimum. The lowest of your life. Failure. Hivi mmenisikia nilichokizungumza? Mimi ninachokizungumza, mwenye nyota anasujudiwa, mwenye nyota anakuja, wataifuata, wanaifuata, wanaifuata, wanaifurahia. Nimetoa tu mfano kwa Kingdom Finance, nimetoa mfano kwa watu ambao wanatakiwa kujenga mayatima. Hiyo picha ipe kwenye eneo lako sasa. Kiongozi yoyote, kiongozi, yani tunategemea rais, nyota ya urais. Hivi unaelewa? Maana ni kwamba your nation will be at peace. Taifa linakuwa hivi, taifa linainuka hivi, yani tunazungumzia taifa ambalo watu wanatamani waje kuliona. Suleiman alipokuwa mfalme, Malkia
Nasheba.
wa Sheba anakuja kuuliza hii hekima akaipata wapi? Wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kumtafuta huyu jamaa ana kitu gani? The star, the star. Anyambie, sisi huku kwenye taifa letu rais anakuja kutafutwa. Sisi ndio marais, sisi ndio marais wetu ndio wanatafuta, ndio wanaenda mpaka marais wa Marekani tunatoa, uanze kulia, jamani wametudhulumia, jamani wametutolea, jamani. No way. Your star should call them, should bring them.
Amen.
We need to get to Tanzania. We need to go to Tanzania. Ni nini rais wao anafanya? Kuna kitu gani rais wao anafanya? Na hichi kitu, it is very possible.
Yes.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Amen. Kwa tuna pointi mbili za kuomba.
Amen.
Kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kusababisha kufeli kimaisha, unaiondoa. Kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kukuangusha chini, unaiondoa. Hii ni kwa ajili ya wote, kwa sababu we have never, hatujafika kwenye ile maximum achievement. Kwa hiyo wote hakikisha unasimama na kuomba. Chochote ile star hunter, Aliyekuja na kutie up maisha yako yakafeli, leo tunamuondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila aliyefunga nyota yako na kukufelisha, kila Orioni iliyofunga maisha yako kwa ajili ya kukufelisha, tunaiangusha, tunaitoa. Na tunaposema kila Orioni, maana yake ni star hunters, zile nyota ambazo zinahusika kwa ajili ya kukamata au kutie up nyota zingine. Hizi ni ufalme wa giza ndio zinapatikana. Amen.
Amen.
The dark area, the dark kingdom ndio ina deal effective. Na ndio maana mwanzoni nikakwambia ufalme wa giza wanaelewa maana ya nyota sana kuliko ufalme wa nuru. Wanacheza sana na nyota. Na ndio maana kwa sababu wanajua kuzielezea tuna upande wa nuru, wakisikia sema hii huyu mbona kama anaongea kama mimi. Yaani hicho anachokiongelea kama maisha yangu kabisa. Yaani sijui zile mnakuta saa nyingine anakuambia sijui mwezi wa mtu aliyezaliwa mwezi wa 5, sijui mwezi wa ngapi, sio nini, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Wenzetu wamekaa chini wakaelewa nyota ni nini. Nyota ni kitu gani? Sisi sasa tukisikia nyota tunasema tunaona kama vile ni kipepo, sijui ni mambo ya gizani, mambo sijui kitu gani. No, Jesus, they have seen the star through Jesus. Waliona nyota kwa Yesu Kristo. Ujio wa Yesu Kristo ulikuja na nyota. Watu walisafiri kutoka mbali. Yaani kama ni mataifa, mtu anavuka, yani kama ni mikoa inavuka mikoa mitatu. Karibia mikoa mitatu au minne. Au tunaweza tukasema hata mataifa ya mtu anaitafuta nyota. Far away. Hallelujah.
Amen.
Twende tukaombe, tusiendelee kupoteza muda.
Amen. Weka device yako pembeni, weka chini. Si wakati wa kuchati, sasa ni wakati wa kuomba. Tunaamini umesikia neno, umepata pointi za kuombea, lakini tuna kama tulivyokuambia baadaye ili somo litakatwa liwekwe kama somo kwenye video, sio kwenye live. Kwa pata muda ulisikize vizuri, ulielewe kabisa. Na siku ya kesho tutaendelea na pointi zingine na kuombea vitu vingine kwenye nyota. Leo tumesema tutaombea vitu viwili ambavyo mtumishi ameshavitaja, lakini tutaendelea kukuongoza. Kwa weka device yako pembeni, tunaenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba nipokee, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ni mwenye dhambi, naomba unipokee, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha na ninaamini moyoni mwangu kwamba wewe Yesu ulikufa ukafufuka na uko hai unaishi kwa ajili yangu.
Ninakiri leo kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini moyoni mwangu kwamba wewe Yesu ulikufa ukafufuka na uko hai unaishi kwa ajili yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, ni urithi uzima wa milele.
Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, nionyeshe uzima wa milele.
Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya.
Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya.
Amen.
Nenda mbele za Bwana, mwalike Roho Mtakatifu kwa dakika hizi kadhaa, mwambie Roho Mtakatifu tawala, tawala Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu kwa kila mmoja, tawala Roho wa Bwana kwa kila mmoja, pita Roho Mtakatifu na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo Ikarabayakashakatarapasekatarababa urapayakashakataraba ikarabayakashakataraba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pita, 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 pita Roho Bwana, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu. Urabayakashakatarabasi katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapayakashakatarababababa ukarapayakashakatarabababa ikarapayakashakatarapasi ukatarapayakashakatarabasi ikarapayakashakatarabababa urapayakashakatarabasi
Ekaradadabashatareka prakamanda rinta blagadabazanda reka doria rianta braduza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana kwa kumaanisha, nenda mbele za Bwana kwa kumaanisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
shakatara katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaenda kinyume na kila Orioni, kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yao na kusababisha kufeli kimaisha yao. Tunaenda kinyume na hizo Orioni, tunaenda kinyume na kila Orioni, kila Orioni iliyo inayozunguka kwenye maisha yao na kusababisha kufeli kwenye maisha yao, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunailegeza kwa jina la Yesu, tunaitoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina La Yesu.
Urabayakashakatarapasekataraba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sharapasekatarapayakatara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabayaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila nyota iliyofungwa kwa ajili ya kila nyota iliyofungwa kwa ajili ya kuwafelisha maisha yao, iliyofunga kufelisha maisha yao, tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Rapa yaka shakatarabasi, karapa yaka tarabasi kataraba, katika jina la Yesu.
Tunaondoa hizo nyota zilizofunga maisha yao, tunaondoa kila Orioni, kila star hunters, kila star hunters iliyofunga maisha yao, iliyofunga na kufelisha maisha yao, tunaiondoa, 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 tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Karababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo minyororo yake katika jina la Yesu tunakata hiyo minyororo. Raba yakashakatarapasika tarabaya karapa yakashakatarabababa ekaparaba yakashakatarabababa katika jina la Yesu Kristo rapaya ekatarabasi rapa yakashakatarabasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaondoa kila Orioni, tunaondoa kila Orioni, tunaondoa kila Orioni iliyofunga maisha yao, iliyofunga maisha yao, iliyofunga maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo Orioni inayozunguka na kusababisha kufeli kwenye maisha yao, tunaiondoa, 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 tunaiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rapaya ekarabaya ekatarabaya rapasi kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabayaka shakatarabasi katarabaya ekarapayaka shakatarababa okarapayaka shakatarababa ekarapayaka shakatarabasi orapayaka shakatarabasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rakabaregadabashataragadaba ekapaраkamanda blakadabasandareko sakadaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaifungua hiyo minyororo, tunaifungua hiyo minyororo, tunalegeza kila Orioni, tunaelegeza kila vifungo vya Orioni, tunaelegeza kila vifungo vya Orioni, hivyo vifungo vya Orioni vinavyozunguka kusababisha kufeli kwenye maisha yao, tunavilegeza kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu.
Ekarapayaka shakatarabasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ekarapayaka shakatarabasi okatarapayaka shakatarabasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu.
Kila vifungo vya Orioni vilivyofunga maisha yao, vilivyofunga nyota zao, vilivyofunga nyota zao na kusababisha kufeli kimaisha, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu. Hizo Orioni zinazozunguka kwenye maisha yao na kusababisha kufeli kwenye maisha yao, tunaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa kwa jina la Yesu, tunaondoa hizo Orioni, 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 tunaziondoa hizo Orioni, tunalegeza hizo Orioni, tunalegeza hizo Orioni, hivyo vifungo vya Orioni vilivyofunga maisha yao tunavifungua kwa jina la Yesu, tunavilegeza kwa jina la Yesu, tunavilegeza kwa jina la Yesu.
Rapa shakatarabasi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ekarabayaka shakatarabasi okatarapayaka shakatarabasi erapayaka shakatarabababa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapayakatarabasi ekarapaya okatarapasi erapaya rapayakataraba erabababa ekarabababa okatarabaya katika jina la Yesu.
Kwa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, umesema lolote litakalofunguliwa duniani limefunguliwa na mbinguni. Kwa ufunguo wa ufalme wa mbinguni tunalegeza hivyo vifungo, tunafungua hivyo vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ekarapaya rapashakataraba esekatara unalegeza katika jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu kila vifungo vya Orioni vilivyozunguka na kusababisha kufeli kwenye maisha yao, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunavitoa kwa jina la Yesu, tunavifungua kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu.
Rapashaka ekarabayaka okatarabayaka katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ekatarapayaka shakatarabasi okatarapayaka shakatarabasi katika jina la Yesu.
Kila vifungo vya Orioni vilivyofunga maisha yao, vilivyofunga maisha yao, vilivyozunguka kwenye maisha yao na kusababisha kufeli kwenye maisha yao, tunavikata, tunavikata, tunavikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Okatarabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rapashakatarabasi katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakata kwa jina la Yesu. Rapayaka shakatarapasi ekatarabaya rapash katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vifungo vya Orioni, kila vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao, vinavyozunguka kwenye maisha yao, tunavikata kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunavikataa kwa jina la Yesu.
Ekarapayaka tarapasi kataraba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hivyo vifungo vyote vya Orioni vinavyosababisha kufeli kwa maisha yao kuanzia wanazaliwa mpaka saa hii, Bwana, maisha yao hayaeleweki, maisha yao hayaeleweki.
Ekarabaya okatarabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapasha ekatarabasha katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunafunga hivyo vifungo, tunaviondoa hivyo vifungo, tunaviondoa hivyo vifungo, tunavifunga hivyo vifungo, tunavikata hivyo vifungo, tunavikata hivyo vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Ekarapaya okatarabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Rapa yakatarabase kataraba ekarapaya
Kila vifungo vya Orioni vilivyofunga maisha yao vikatae kwa jina la Yesu, vikatae kwa jina la Yesu, vikatae kwa jina la Yesu, vikatae kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ekarapaya kashakatarapase okatarabaya ekarabaya kashakatarabababa ekarapaya kashakata rapa shakataraba ekatarabaya okatarapaya kashakataraba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Ekarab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 asharagadabasandarekabarakataya. Hizo nyota zao zilizofungwa na kuwasababisha kufeli kwenye maisha yao, kila vifungo vya Orioni vilivyofunga nyota zao na kusababisha kufeli kwa maisha, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao na kufunga hizo nyota, tunavikata hivyo vifungo, tunavikata hivyo vifungo, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa upanga moto, tunavikata kwa upanga moto, tunavikata kwa upanga Moto katika kwa jina Yesu.
Rapasha ekatarabaya okatarapaya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ekatarapaya katarabababa okatarapaya Karapaya rapa shakata, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu.
Tunavikata kwa upanga mkubwa, tunavikata kwa upanga mkubwa, tunavikata kwa upanga mkubwa, kwa upanga wenye nguvu, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga ulio mkali.
Rapa pa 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 pa, eka pa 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 pa, eka pa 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 pa, rapa shakata rabasi, eka rabaya katara baba ba, o katarapaya, katika jina la Yesu.
Tunakata hivyo vifungo, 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 kila vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Rapa shakata rabasi, eka tarabaya, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Kalabareka mandarika brakataya yesata bragadaya resharaka bragadoza.
Rabaya katara baba baba baba, karapaya kashakatara pase, rapaya kashakatara baba baba, katika jina la Yesu.
Hizo star zinazozunguka kwenye maisha yao na kutie up their stars, tunazikata kwa jina la Yesu, tunazikata kwa jina la Yesu, tunakata, tunakata, tunakata.
Rapaya katara baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika, katika, katika kwa jina la Yesu.
Eriamanda resanta riamanda brakataya ekabaragada brakadoya.
Rabaya kashakatara basi, parapaya kashakatara basi,
Hayo maisha yaliyofeli kupitia vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, hivyo vifungo vilivyosababisha kufeli kwa maisha yao tunavikata kwa jina la Yesu.
raba baba baba, karaba baba baba, rapasha, kaparabaya, kaparabaya kashakatara baba baba, katika jina la Yesu tunakata, katika jina la Yesu tunakata, katika jina la Yesu.
Ria mama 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 riana masana brakadea jareka bareka sanda riakataya.
Rabaya kashakatara baba baba, katarapaya, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, kila vifungo vya Orioni, kila vifungo vya Orioni vilivyofunga nyota zao na kusababisha kufeli kimaisha, tunavikata hivyo vifungo, tunavikata hivyo vifungo, tunavikata kwa upanga, tunavikata kwa upanga, kwa upanga huo mkali, kwa upanga wenye nguvu, kwa upanga huo mkubwa, kwa upanga huo wa Bwana.
Katarapaya, rapaya, rapashakata, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Katarabaya, katarabaya, katarabaya kashakatara baba, karapaya kashakatara baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Randebelianta sayanda rakada ekaparagada sharanda bragadoza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaviondoa kwenye maisha yao, tunaviondoa hivyo vifungo, tunavisambaratisha, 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 tunavilipua kwa jina la Yesu, tunavilipua kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunavisambaratisha, tunaviondoa kwa jina la Yesu.
Rapasha, karabaya katarabase kataraba, katarapaya kashakatarabase, tunakata kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Rapasha, katarabase, katarabaya, rapasha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila vifungo vya Orioni vilivyo block kwenye maisha yao, vilivyo block kwenye maisha yao, tunaviondoa kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu. Ramasanda bragada bashataragada basaya ekaparagada rika baregede bashantarakataya.
Karabaya kashakatarabase, rapaya kashakatarababa, karapaya kashakatarababa, rapashakatarabase, karapaya kashakatarabase, rapaya, mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, kila vifungo vya Orioni vilivyoshikilia maisha yao tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu.
Rapasha, katarabase, rapaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kifungo cha Orioni kinachozunguka kwenye maisha yao na kusababisha kufeli kwenye maisha yao, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Rapapasha, katarabaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakataa kufeli kwao, tunakataa kufeli kimaisha kwa sababu ya hivyo vifungo, kwa sababu ya hizo Orioni zinazozunguka kwenye maisha yao, tunavifunga kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunavikata kwa jina la Yesu, tunaviondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rapasha, katarabaya, katarabaya, rapasha, karabaya, rapaya, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Karapaya kashakatarabase, rapaya kashakatarabase, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rika baleka sanda brakataria riamanda serika braga dosa randa braga duza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo katika jina la Yesu.
Karabaya kashakatarabase, rapaya kashakatarabase, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabaya kashakatarabase, karapaya kashakatarabase, katarapaya kashakatarabase, rapaya kashakatarababa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakabalekatabalanda brakata intaragadabashanorika braduza isharakamanda seterika braduza. Tunakata kila vifungo, tunakata kila vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika kila jina la Yesu, katika kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Karapaya kashakatarabase, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu.
Ekaparakadoria jareka bragaduza.
Katarapaya sekatarabaya, katarapaya kashakatarabase, karabaya,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda sasa mbele za Bwana, kakate kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kuangusha chini maisha yako na kuangusha chini vitu vya kwako. Kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kuangusha chini maisha yako na kuangusha chini vitu vya kwako. Kila unalojaribu kulifanya, kila likifanikiwa linaanguka. Kila unachojaribu kukifanya, kila kikifanikiwa kinaanguka. Nenda mbele za Bwana, angusha kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yako na kusababisha kuanguka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ikarapaya Shakatara. O katarapa shakatarabase. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karapa yaka shakatarabase.
Tunaenda kinyume na kila Orioni, kila Orioni inayozunguka kwenye maisha yao na kuangusha maisha yao na kuangusha vitu vya kwao.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapa yakatarabase katarababa.
Tunaangusha hizo Orioni, tunaangusha hiyo Orioni, tunaziangusha hizo Orioni, tunazikataa hizo Orioni, tunazivunja hizo Orioni, vifungo vyote vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao na kuangusha maisha yao na kuangusha maisha yao.
O rapa yaka shakatarabase. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapa shaka. Karabaya. O katarabaya. Katika jina la Yesu.
Tunavunja hizo Orioni, tunazikata hizo Orioni, hivyo vifungo vya Orioni tunavikata kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Karababa. Karababa. O katarapaya.
Kila kifungo cha Orioni kinachozunguka kwenye maisha yao na kuangusha maisha yao na kuangusha maisha yao, hizo nyota zinazozunguka kwa ajili ya kufunga nyota zao, kwa ajili ya kuangusha nyota zao, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, hivyo vifungo vya Orioni, hivyo vifungo vya Orioni, hivyo vifungo vya Orioni, hivyo vifungo vya Orioni tunavilegeza, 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 tunavilegeza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Rapa katarabase katarababa. Rapa yaka shakatarabase. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katarabaya. Katarapaya. O katarabaya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karabayaka. Katika kwa jina la Yesu. Rapa shaka. Karabaya. O katarabaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunalegeza hivyo vifungo, tunalegeza hivyo vifungo, hivyo vifungo vya Orioni, hivyo vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao na kuyafunga maisha yao na kuangusha maisha yao na kuangusha chini maisha yao na kuangusha chini maisha yao.
Karapayaka shakatarabase. O katarapayaka shakatarabase. Katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Karapayaka tarabababa.
Kila wanachofanya kinaanguka, kila wanachofanya kinaangusha.
Kaparapayaka shakatarabase. Rapayaka tarabababa.
Tunafunga kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu hivyo vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwa ajili ya kukata maisha yao, kwa ajili ya kuangusha maisha yao, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. O karapayaka shakatarabase. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katarapaya. O katarapaya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karapaya katarababa.
Tunafunga hivyo vifungo vyote, tunakata hivyo vifungo vyote, vifungo vyote vya Orioni, vifungo vyote vya Orioni vinavyosababisha maisha yao kushuka chini, maisha yao kuanguka chini.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rapaya. O rapaya. Katika jina la Yesu. Karapaya. Karapaya.
Tunafunga hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo.
Katika jina la Yesu.
Kila kitu wanachojaribu kuangusha, kila kitu wanachojaribu kuangusha, tunakata kwa jina la Yesu.
Katarapaya. O katarapaya. Katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, kila vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao na kuangusha chini maisha yao, na kuangusha chini biashara zao, na kuangusha chini mifugo yao, na kuangusha chini kazi zao, na kuangusha chini ndoa zao.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katarabaya katarabase kataraba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katarapaya. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katarapaya.
Tunaangusha hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, kila vifungo vya Orioni vinavyozunguka kwenye maisha yao na kuangusha maisha yao chini, na kuangusha maisha yao chini.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. O katarapaya. Rapayaka. Karapaya. Katika jina la Yesu. Katarapaya. O katarapaya katara.
Tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo.
Katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ramashanda reka baragadabasanda reka bragadabashanda reka bragaduza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Rapaya kashakatarapasi. Karapaya kashakatarabasi. O katarapaya kashakatarapasi.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rapa shakatara. Karapaya kashakataraba.
Achilia damu ya Yesu kila ulikopiga, achilia damu ya Yesu kila ulikopiga, achilia damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yekashakata.
Tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo tulilopiga.
Katika jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hivyo vifungo, kila vifungo vya Orioni tulivyopiga, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ipite kasafisha. Damu ya Yesu ikaondoe mabaki yote. Rapa shakatarapasi.
Damu ya Yesu ipite na kuondoa, damu ya Yesu ipite na kusafisha.
Yekarapa yaka shakatara. Karapa.
Tunaachilia hiyo damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yekatara. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako.
Thank you Jesus.
Asante Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu.
Amen.
Amina. Twende tukaombe kwa ajili ya sadaka ya ibada ya siku ya leo. Kumbuka tukimaliza maombi ya nyota tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya nyota, ila leo tunatoa sadaka ya ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neno, asante kwa ajili ya yote ambayo umeyafanya kwao siku ya leo.
Shilika blaga daba sandoro. Ika paraga daba shanda la kasa.
Sadaka hizi ambazo wanaenda kuzitoa mbele zako ni sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Jelika kamanda shaka la baba.
Kama ambavyo umesema kwa neno lako, tusiende mbele zako, tusiende ibadani mwako, tusiende mikono mitupu.
Ika paraga daba sandoro kotoshikata.
Basi naomba ukapokee sadaka hizi na zikawe manukato mbele zako.
Jeliska namande prakaduza lika paraka.
Sisi kama makuhani wako tunatamka baraka zilizoambatana nazo zikawe juu ya kila mmoja, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ika la baba baba baba. Ika paraga daba sandoro koshala.
Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mandoro bobo bobo sanda la baba.
Amen.
Amen.
Amina. Namba za sadaka ziko hapo kwenye screen, tena unaweza ukazi screenshot Ziko hapo kwenye screen. Kuna namba ya M-Pesa, kuna namba ya Tigo Pesa, kuna akaunti ya NMB na akaunti ya CRDB. Unaweza kutuma sadaka yako sehemu yoyote kati ya hizo. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Kesho saa 10 alfajiri tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya maombi yetu mengine ya siku ya sita na mwendelezo wa maombi haya ambayo tumeanza siku ya leo juu ya nyota. Lakini kumbuka baadaye tena kuomba saa 6, saa 12 na saa 6 usiku. Saa 6 mchana, saa 12 jioni na saa 6 usiku. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema. Wale wa Morogoro leo tunakutana kwa ajili ya kusanyiko la maombi siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuna siku tatu za nguvu kabisa, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwenye uwanja wa shule ya sekondari Morogoro kuanzia saa 8 mchana. Karibu sana. Na siku ya kesho tutakuwa na huduma ya The Children pia hapa Morogoro. Kwa usiache watoto wako nyumbani, njoo nao. Wale wamekuwa jirani na Morogoro tunawakaribisha sana. Watu wa Dar es Salaam, panda SGR, njoo Morogoro, Morogoro Sekondari leo kuanzia saa 8 mchana na kuendelea. Mungu awabariki sana. Lakini Dar es Salaam wiki ijayo tuko Dar es Salaam wiki ijayo tarehe 28 mwezi wa pili, tarehe 1 mwezi wa tatu na 2 mwezi wa tatu tutakuwa pale kwenye viwanja vya sayansi Kijitonyama. Tuna kusanyiko la maombi pale. Kwa watu wa Dar es Salaam mwanze kujiandaa. WD itakuwa tarehe 8, wiki nyingine yake ile tarehe 8 mwezi wa tatu pale 361 Hall pale Mwenge. Amen.
Yes, kwenye maombi haya hakikisha unakumbuka kutaja mara 10 jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usisahau kutaja jina la Yesu Kristo wa Nazareti mara 10 na kuachilia space. Usisahau kutaja jina la Yesu Kristo mara 10. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mara 10 na kuachilia space kama tulivyokuelekeza kwenye maombi ambayo tumemaliza kuyafanya. Lakini usisahau kufunga roho za malipizi. Hakikisha unafunga roho zote za malipizi. Funga roho za malipizi zisije zika attack chochote cha kwako au vyovyote vya kwako. Amen.
Amen.
Yes. Lakini pia tunataka kuambia kitu kimoja kuhusiana na swala hili la nyota. Yusufu alipotupwa na ndugu zake, alipouzwa na ndugu zake. Kwa nini tunasema ujitenge na vitu vingine vyote? Hatuoni sehemu yoyote Biblia inasema Yusufu alipita kwenye makando kando. Lakini neno la Mungu linasema Yusufu aliweza kuikimbia zinaa. Haleluya.
Amen.
Wote mnajua Yusufu ameenda pale kwenye mji wa Potifa na aliweza kuikimbia zinaa kwa mke wa Potifa. Nini? Nyota yake iling'aa mpaka akiwa gerezani. Nyota yake iling'aa hata wakati yuko kwa Potifa. Nyota yake na iliendelea kung'aa mpaka aliposimama kwenye madaraka. Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Mwenye roho wa Mungu ndani mwake, it was the star. Ile nyota aliyoibeba ndio iliyomweka pale. So tunafanya maombi ya maana sana and make it a very serious prayer. Kwa hizi siku 100 jitahidi kama ambavyo tumekuwa tukikwambia, jitahidi kukaa sehemu ambayo haitakufanya uingie kwenye dhambi au kukurudisha nyuma au kukufanya kwa namna yoyote kukuondoa kwenye focus. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Anointed Room Ministry inakuletea Christian Gifts. Ni huduma mpya ambayo inakuletea bidhaa za Kikristo zenye maneno mazuri ya kumtukuza Mungu. Neno la Bwana linasema tumtukuze Mungu kwenye kila jambo tunalolifanya. Basi kupitia bidhaa zetu tuna notebooks nzuri zenye maneno ya Kikristo, zenye maneno kutoka kwenye Biblia ambayo yatakutia moyo kila wakati. Tuna pochi nzuri sana wadada zenye maneno mazuri ya Mungu ambayo yatakuencourage kila wakati. Tuna hizi key holders zenye maneno mazuri, maua mazuri, rangi za kuvutia mbalimbali za kutunzia funguo zako. Lakini pia tuna foronya za kupendezesha nyumba yako, chumbani, sebleni, huku ukimtukuza Mungu. Watu wanapoingia kwako wanauona ule ukuu wa Mungu katika nyumba yako. Lakini tuna soksi nzuri ndefu, zina material nzuri ya cotton, zina maneno mazuri yanayotoka kwenye Biblia. Tuna begi hizi kubwa kabisa, zina nafasi, ni ngumu, Imara, zina rangi nzuri kabisa. Tuna gratitude jars, tuna mugs, tuna journals mbalimbali za kukusaidia kusoma neno la Mungu, tuna notebooks, vitabu, tuna pencil case za watoto, vifutio vya watoto, tuna Biblia nzuri za Kiswahili na Kiingereza, Biblia za watoto, tuna notebooks, lakini pia mbali na hapo tuna vitabu ambavyo vitawasaidia singles, married, watu mbalimbali. Tuna Biblia za Kiingereza version tofauti tofauti na ukubwa pia tofauti. Karibu sana sana.